Hali gani popote pale ulipo, karibu tena siku nyingine ya Jumapili, Jumapili tulivu, Jumapili hapa kwetu inajua mroro kabisa katika kipindi chetu cha Big Issue, kipindi ambacho kinawajia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 kamili mchana kwa saa za hapa UK, ni sawa na saa 12 kwa kule Afrika ya Mashariki. Kwanza kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, naomba sana radhi kwa wale wote ambao walikuwepo live jana kuangalia kipindi chetu cha Our Communities. Kutokana tu na sababu za kimtandao, kipindi chetu kilikatika ndani ya dakika 20 na hatukuweza kurudi tena, na by the time tulipoanza kurudi tena ilikuwa tayari link yetu ambayo ilikuwa iko created ilikuwa tayari imesha crash. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa lolote ambalo limetokea, kwa yoyote ambaye labda kwa namna moja au nyingine atakuwa amekwazika, basi tunaomba tusamehe, isipokuwa tu kipindi chetu cha Our Communities kitarudi tena kama kawaida siku ya Jumamosi saa 8 kamili mchana, na hoja ambayo tutakuwa tunaizungumzia ni ile ile ya knife crime and consequences. Hichi ni kipindi ambacho tunawatafuta wataalamu wa nyanja mbalimbali ambao watakuwa wanaweza kuinufaisha jumuiya katika masuala yote yanayotokezea. Si lazima tu masuala labda ya criminal, lakini vile vile kuna masuala kama ya kiafya. Kama kuna madokta ambao labda watakuwa wanataka kuelimisha jamii kwa namna moja au nyingine, basi itabidi waweze kufanya hivyo. Na vile vile kama kuna labda watu wa sekta za mambo ya pesa, kazi, sheria na kila kitu, basi tunaomba muwe mnajumuika nasi katika swala zima la kuelimisha jumuiya. Kipindi ni Our Communities ambacho kitakuwa kinakuja kila siku ya Jumamosi saa 8 kamili mchana. Leo ni kama kawaida, siku ya Jumapili tunakuwa na kipindi cha Big Issue, na uzuri wa kipindi chetu leo tumepata tena fursa ya kuzungumza na Bi Amina Yusuf Ramadhani ambaye yeye ni mmoja kati ya wale wanaopigana sana na janga la ushoga kule Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tunaye kwa muda labda wa zaidi ya 1 hour ili tupate kujua Zanzibar kwa nini imekumbwa na hili janga na kuna matatizo gani ambayo yanapelekea hili janga kuongezeka, na vile vile tutizame kama kutakuwa kuna serikali imeweka mikakati, mipango ya kuweza kuwasaidia wale wote walioathirika. Kwa hiyo sitokuwa peke yangu katika swala hili, na tarajia Bi Amina anytime soon atakuwa yuko available ili tupate kumsikiliza. Lakini kwa wale ambao walikuwepo katika kipindi chetu cha mwanzo kabisa na Bi Amina, tulipata kusikia matatizo ambayo yanapelekea, kwanza tulikuwa tunazungumzia vijana kuharibiwa, na katika swala hili tuliona kuna mambo mbalimbali ambayo yanawapelekea vijana wetu kuharibiwa. Kuna watu ambao walifikiria labda umaskini ni ishu ambayo inapelekea vijana kuharibiwa. Hii ni kutokana na kuhadaiwa. Alafu vile vile kuna masuala mengine labda ya family labda kuona mtoto wao ameshaharibiwa, kwa hiyo kuficha ile aibu, basi wanaona bora wakae kimya, lakini wanasahau kufanya vile, yule mtoto tayari anakuwa inamuathiri kiakili, na yule aliyetenda anakuwa anahisi ana freedom ya kufanya jengine na jengine kwa mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni masuala ambayo si masuala mazuri kuendelea nayo. Vile vile kuna swala la muhali. Muhali ni kitu ambacho fulani ametenda, kwa hiyo naogopa labda anajulikana somewhere au ana influence kubwa kwa watu. Kwa maana hiyo nafikiri itakuja kutuletea tatizo, nalo ni swala ambalo linapeleka hii issue kusonga mbele. Kwa hiyo mimi atakapoingia Bi Amina tutataka tumsikilize, labda yeye atakuwa na idea gani, kwa sababu ukitizama katika mtazamo wa siku za nyuma au miaka ya nyuma, yeye ndiye alianza shughuli za kupingana sana na hili swala, lakini so far bado ukitizama uharibifu wa watoto au tabia ya ubaradhuli bado inaendelea pale Zanzibar. Kwa hiyo tunataka tujue labda serikali inachukua hatua gani katika kuhakikisha hili swala haliendelee. Labda kuna watu ambao wanalisponsor, sisi hatujui, labda yeye vile vile atakuwa anajua kama kuna matatizo yako wapi. Je, watu wa diaspora tuna hatua gani au tunachukua mambo gani tufanye ili kuweza kuwasaidia watu wa kule Zanzibar na hili swala life. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuko sambamba pamoja naye mpaka dakika hii. Naona Bi Amina bado hajaingia, labda atakuwa na matatizo ya kimtandao. Unajua mitandao kidogo nayo inakuwa sometime inaleta shida. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye labda anataka kuchangia, kuna link katika comment section, unagonga link, unaingia, unakuwa live. Wewe unaweza ukachangia hoja kwa chochote kile unachokijua. La unataka kuuliza swala, basi vile vile unaweza ukagonga hiyo link ukauliza swala ukiwa live. Na hisi labda huwezi kufanya hivyo, lakini unataka kwa kuuliza kwa njia ya kutype, basi type katika comment section pale, swala lako litakuja, litaulizwa, na kama kutakuwa kuna mtu ambaye anaweza akalijibu, basi anaweza akawekwa ndani. Mpaka sasa hivi naona tayari nimeshapata watu wawili. Sasa mnaokuwa sure kama watakuwa wako tayari katika kulizungumza ile swala ama watakuwa wanataka kuuliza maswali, lakini kwa kuwa Bi Amina tayari naye yuko online na vile vile atakuwa anajitayarisha kuweka mambo yake sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwaingize ambao wote wako tayari online, na atakayekuwa anataka kuchangia basi tutampa fursa ya kufanya hivyo. Bi Amina, karibu. Inaonekana Bi Amina bado hajawa tayari, kwa hiyo acha tumpe nafasi tuone anaendelea vipi.
Kikao kishaingia, lakini naona.
Bi Amina, karibu. Bado Bi Amina ana tatizo. Kuna Sabri na kuna Rama vile vile, labda tuwasikilize kama watakuwa wanataka kuchangia chochote kile. Rama, karibu. Naona watu wako online lakini bado labda hawajawa tayari kwa namna moja au nyingine kutokana na labda mfumo wa gadget zao na kila kitu. Kwa hiyo wacha tuendelee ndio tulipokuwa nimeshikia. Bi Amina nahisi bado ana mtandao na tatizo la kimtandao, naona ameshatoka. Kwa hiyo tunachozungumzia kwa Bi Amina anatuma message anasema naona inapotea. Samahani watazamaji, labda nimjibu kidogo kuwa samahani ni katika kumtafuta Bi Amina ili tupate kusonga mbele. Yeye tu tatizo inaonekana ni mtandao ambao hauko vizuri. Sabri anasema yeye ataomba kuchangia baada ya kuwasikiliza wawasilishaji wa mada. Sawa Sabri, tutakapompata Bi Amina atakapokuwa amewasilisha mada, basi tutakuwa na fursa ya kuchangia. Rama naye kama una chochote labda unataka kuchangia, basi tafadhali karibu, kama hamna tu songe mbele.
Endelea tu. Mimi sina cha kuchangia sana.
Sawa, Rama naye tuendelee, hawana cha kuchangia. Anyway, kama kipindi cha mwisho tulivyokuwa tunazungumzia, tulizungumzia swala zima la kuwa unyanyasaji wa watoto. Kuna na mambo ambayo yanawapelekea watoto kunyanyasika na watoto kuharibiwa. Hili ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna masuala ya umaskini, ingawa kuna watu wanaamini labda umasikini hauchangii kwa hivyo, lakini ukitizama umaskini unaweza kuwa unachangia kwa kiasi kimoja au chingine, kutokana na kwa mtoto labda katika njia ile, tuseme anatoka anaenda shule, katika kipindi cha walk kutoka pale nyumbani mpaka akifika shule kuna distance kubwa ambayo unaweza pana akakutana na watu akamlaghai pale, wakampa pesa kidogo za kumlaghai mtoto, akalaghaika, akachukuliwa akaenda kufanya masuala kama anavyoyafanya. Ngoja tumjaribu tena Bi Amina. Bi Amina, karibu. Halo Bi Amina, karibu. Naona tayari umeshakuwa online. Naona bado kimtandao Bi Amina, mtabidi mtusamilie jamani, kwa sababu ni ishu ambazo zinaonekana kuwa kidogo ziko nje ya uwezo wetu, na tutajitahidi tuwe vizuri baadaye apatikane ili apate kuweka somo katika hili swala. Kwa hiyo anyway, tunarudi tena pale kwa umaskini unachangia, kwa sababu mtoto anaweza ahadaiwa na mtu ambaye akampa pesa kidogo tu akaenda akamharibu na kila kitu, na mtoto yule yule anafika nyumbani anakuwa labda hawezi kuzungumza alichofanyiwa kwa sababu anaona itakuwa ni aibu au siri kwake au anaogopa atagomba. Kwa hiyo ni masuala ya sisi tutizame. Vile vile sisi wazee tuwe karibu sana na watoto wetu. Na kwa nini tunasema tuwe karibu sana na watoto wetu? Kwa sababu kuna mambo ya kutaka kuzungumza, tuwe open and transparent kwa watoto wetu, kwa sababu tusiwe wakali tu katika masuala, mtoto akifanya hivi sisi tuwe tuna wakali, unatoa ukali, lakini jaribu kukaa na mwanao, jaribu kukaa na mwanao kwa karibu kabisa, msikilize kama ana tatizo au anakueleza, na wewe kama unahisi kuna tatizo, basi ukae naye umweleze ili apate kufunguka. Kwa hiyo atakufunguka pale, utapata kumdadisi, kuna mambo au tabia zinabadilika na kila kitu, basi utakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kumsomesha mwanao akapata kujua hilo swala. Suala la muhali, nimezungumzia swala la muhali ni kwa sababu ya kuwa kuna watu wanakuwa na mambo ambayo wanayafanya, lakini wakijua mtu fulani au tabia fulani inakuwa ni kuwa tuna muhali labda kumpeleka yule mtu katika yale maswala. Ni kitu ambacho vile vile si sahihi, kwa sababu kinakuwa kinapelekea watoto kuharibika na vile vile jamii au yule mtu kumpata kufanya ile nafasi ya kuingia katika jamii na kufanya mambo ambayo si sahihi katika jamii ile. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mtu au mzazi akishakuwa na mwanawe tayari ameathirika kwa masuala hayo, basi inabidi yeye apate ile hatua iliyokuwa sahihi kabisa ya kupeleka ile swala panapohusika.
Lakini vile vile katika kipindi chetu cha mwanzo tulipata comments nyingi sana za watu kuzungumzia swala la kuwa wanasema issue ya vyombo vya sheria nayo inachangia, kwa sababu kesi inaweza ikapelekwa kwenye chombo cha sheria na mtu akishakufika pale, yule ambaye ameshtakiwa labda ana umaarufu, anajulikana somewhere, au ana watu ambao wako karibu naye wanajulikana. Kwa hiyo wakenda pale, kuna chochote kinatolewa, kesi inakuwa inafutwa, au kesi hata ikienda mahakamani inaweza kawa inapotea bila ya wale ambao waloshtaki bila kujua ilikuwaje. Kwa hiyo ni masuala tunarudi tena pale pale ya kuwa umuhali tuache, na suala la vyombo vya sheria vile vile, na ambalo niko tayari kabisa nataka nijue kutoka kwa Bi Amina, kwa sababu yeye Bi Amina ni mtu ambaye ameyafanya ya mambo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaweza akatupa nafasi ya kujua kweli kama vyombo vya sheria vinafanya ya masuala au la. Ngoja tujaribu kumsikiliza Bi Amina. Bi Amina, karibu. Bi Amina.
Naam, naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam, nakusikia lakini hatukuoni.
Assalamu alaikum.
Naona bado mtandao bado kidogo unasumbua. Bi Amina, unanisikia? Sawa, wacha Bi Amina anaendelea kuweka mipango sawa, ataingia anytime soon ili tupate kusoma mengi kutoka kwake, kutaka kujua hili swala. Na vile vile kwa bahati nzuri alisema katika mmoja ya wageni ambao labda tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye leo, labda kama itawezekana, ni mtu ambaye alikuwa katika shughuli hizi za ushoga, ambaye kwa namna moja au nyingine amefanikiwa kujitoa kule. Kwa hiyo tutapata kumuuliza masuala ambayo labda kilichompelekea na ni changamoto ambazo anapitia na sasa hivi yuko hivi, changamoto jamii inamuonaje na kila kitu. Kama tutapata hiyo nafasi, basi itakuwa nzuri zaidi. Bi Amina, karibu tena. Naona bado bwana, acha tuwape, kuna watu wengine kama watakuwa wanataka kuchangia. Naona Umu Samir naye yupo, labda tusikilize Umu Samir, labda kuna chochote anataka kuchangia kabla Bi Amina hajaingia katika kusema. Umu Samir, karibu. Leo inaonekana mitandao watu wote wako kimya kabisa, tumejaza lakini bado watu wako mbali kabisa kwa namna moja au nyingine, sijui tufanyeje. Bi Amina, nakusikia, karibu.
Halo.
Halo, Bi Amina, unasikika? Bi Amina,
Sauti kwa kweli ni sauti yako ninaisikia kwa mbali sana, iko ndogo kabisa.
wewe unasikika vizuri, ina maana labda tuongeze manake huku sauti kwangu mimi wewe unasikika
Lakini kama nyie mnanisikia, basi naomba moja kwa moja nikuunganisheni na kijana wangu ambaye atatoa historia yake kwa ufupi wa.
sawa, hamna tabu, sisi tutamsikiliza. Kama kutakuwa na watu labda wana maswali wanataka kumuuliza, basi tutafanya hivyo. Muunganishe, mwache tumsikilize. Naona bado mtandao unachangia kuleta matatizo kidogo, kwa sababu ni Bi Amina amefanikiwa kumpata huyo kijana ambaye anataka kutupa hiyo taarifa, lakini kutokana na mtandao inaonekana leo hali si nzuri kihivyo, na tayari ametoka. Labda tuendelee tusikilize wengine ambao watakuwa wanataka kuchangia. Om Samir, labda kuna chochote unataka kuchangia kabla hatujapata historia ya huyo kijana? Na ukiita watu naona wanakuwa wanapanguka kidogo kidogo, inaonekana kidogo mitandao leo haiko vizuri kwa wale ambao wako nje, kwa bahati mbaya au nzuri. Sisi tuliokuwepo hapa UK bado tuna flow, mambo yako mazuri. Kwa hiyo yote ambaye labda anataka kuchangia, kama nilivyosema awali, kutoka kuna message ambazo tunataka kuzisoma, basi zitakuwa tunaweza tukazisoma. Kuna
Omi, nafikiria kuhusu mtandao Tanzania, washauri wa download VPN alafu waingie, kwa sababu social media kule wanazifanyia ukorofi sana. Kwa hiyo jaribu kwa kuwashauri hivyo.
hamna tabu, sawa sawa, tutajitahidi kufanya hivyo. Wacha tusome message mbili tatu, alafu tutakwenda nao kule. Kuna Sharks Online TV anasema shukran sana kwa juhudi zenu bwana, tunashukuru sana nanyi kwa support yenu, kuwa nasi sambamba vile vile inasaidia. Alafu kuna Tune Shaban Salim anasema kuongezeka kwa mashoga Zanzibar, moja ya sababu ni udhalilishwaji wa watoto wakiwa na umri mdogo. Hii ni sahihi kabisa, ambapo katika kipindi kilichopita tuliyazungumzia haya masuala kwa watoto wanakuwa wanadhalilishwa wakiwa wadogo wengine, na kibaya zaidi ukitizama wale wadhalilishaji, majority of them wanakuwa ni watu wa ndani ya familia. Inawezekana tu mjomba, wapo wengine ambao wamezalishwa na baba, wapo wengine kaka. Na hii tunapozungumza watu udhalilishaji, watu wengine wanakuwa wanatizama labda ni mtu wa mbali kabisa, au kama tunavyosema labda mabarabarani kapita, lakini kuna watu wa ndani ya familia nao ni watu ambao wanafanya issues hizi na kuharibu watoto wakiwa na umri mdogo, na mtoto kisha kumpelekea katika swala hilo tena bado inakuwa masuala yanakwenda kama hivyo, amekuwa ameshazoea. Kwa hiyo ni masuala ya kutisha sana. Naona Bi Amina tayari ameingia tena, labda tumsikilize.
Naam, alhamdulillah, sasa hivi ni sehemu nilokuweko ulikuwa network inasumbua. Naomba mniwe radhi sababu niko shughulini, lakini kijana wangu nimemwomba aje tukae pembeni huku huku kutokana na umuhimu wa kikao chetu.
Na sawa, nashukuru sana kwa msaada wako Bi Amina.
Asalamu alaykum, habari za wiki.
Sawa, unaweza kumpa kijana akaanza, labda tumsikilize.
Basi inshallah. Kuna umuhimu wa kumwonyesha sura au nizime kamera?
Hiyo kamera yako iko off, kwa hiyo sisi hatuoni, tunasikia tu. Sasa yeye mwenyewe kama atataka kuonekana, it's up to him. Kama atakuwa hataki, vile vile hatutomlazimisha.
Yeye hana tatizo, nawasha kamera.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo vipi
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
bwana? Kwanza hongera sana kwa kufanikiwa kuepuka katika hili suala.
Ndio.
Sawa, labda utuelezee tu kwa ufupi ilianzaje anzaje, kama hutojali.
Mimi katika maisha yangu kitu hicho nilianza katika mambo ya chama, kusema kweli.
Naam,
Nilianza katika mambo ya chama na rafiki yangu alikuwa ni kiongozi katika mambo ya michezo katika Chama cha Mapinduzi CCM.
ndio.
Alikuwa akanichukua katika mambo ya CCM hayo, na mimi nikawa nakwenda hata mtu akaja akanitia ushawishi wa uongo. Aliniahidi nitakupachika uongozi tawini, sawa. Na mimi nikashawishika, nikaenda, nikawa nakwenda mwisho akaja akaniambia umeteuliwa kwa mwenyekiti wa chipukizi, sawa.
Ndio.
Nikakubali. Baada ya kutana nafasi mwenyekiti wa chipukizi, sijakaa sana, wakaja wakaniambia tunakufukuza. Ah, jamani, mtanifukuza nimefanya kosa gani? Au sijui uongozi? Sisi tunakufukuza, hatutaki, au fanya kitu fulani ili wanizini mimi. Mimi nikasema sitaki hivyo, basi toka. Wakaja wakanifanya jambo hilo kwa lazima bila ridhaa yangu. Mimi nikaa nyumbani sikusema, nikaogopa kusema.
Ndio.
Badala ya kwa nyumbani sikusema, akaja akaniambia tumekurekodi, kama nataka safanya tena, hutaki tunakupakazia. Mimi nikaa nafanya, hata mwisho nikaja nikaanza kukizoea kile kitu, nikawa natafuta wale na wale wananitafutia watu, au watu wa CCM walikuwa watu wawili katika tawi letu, wakawa wananitafutia au
Kwa maana hiyo yote kufanya walikuwa kama wamekuhadaa, alafu wakawa wanakulazimisha kwa wenyewe tunasema blackmail, kama hukufanya tunatoa video zako nje.
ndio. Hilo jambo liliendelea kwa muda mrefu, maana nilifanya tangu niko form 1 nilianza kufanya mambo hayo 2015 nakumbuka. 2015 hiyo mambo hayo niliendelea nayo nilipofika form 4. Nilipofika form 4 2020 nikaona haya mambo tena mimi siyataki kwa sasa hivi, maana choka jiji linaniharibu mfumo wangu mimi kama kijana. Nikaona sawa, hilo jambo niliacha, lakini nilirejea tena. Badala ya kulirejea tena, kaja nikatafuta msaada tena. Kaja nikatafuta msaada 2021 ile, nikatafuta msaada, nikaenda sehemu ya serikali.
Watajie sehemu gani ulienda?
Ndio.
Nilienda sehemu ya serikali na Mheshimiwa Meya wa Magharibi B Hamisi. Tumemfuata ka Hamisi yule mstahiki meya, nikamweleza tatizo langu, akaniambia atakusaidia. Sawa, nikana kwenda pale na kuna bidiwani wadi ya Kijito, wadi ya Pangawe anaitwa Mwanjaha.
Ndio.
Bidiwani huyo na aliniambia mimi nitakusaidia mwanangu, na uchungu na hilo jambo. Bidiwani huyo huyo hakuonesha kunisaidia, alinihadaa tu kuonesha kunisaidia, lakini alikuja akaniambia, maana siku niliyokutana naye akaniambia nitakusaidia wewe, nitajie hao watu. Nikamwambia watu nitakapokutajia itakuja kwa tatizo kwangu, maana wengine nakaa nao jirani watakuja kuniumiza mimi. Akanambia hata kufika hayo mambo. Nikamtajia kumtajia, akaenda akachukua Rabii kituo cha polisi Kijitopele, akaenda akamkamata mmoja Magomeni. Maana yule mmoja alinitumia SMS hapo hapo nipo na Mheshimiwa Meya alituma SMS kuwa mimi nakutaka, nimeunganishwa na Omari, kama hutaki tunakurusha video zako. Basi nakuja. Sasa yule bidiwani akanambia twende sote, tukaenda na polisi, wale watu tukawakamata. Ilipofika jioni, wale watu walikuwa ndani, ule bidiwani alikuja akanigeuka, wale wazee wao watuhumiwa walivyokamatwa wakasema, akawaambia yule bibi, yule ala mamake alikuwa haumwi, hakudanganyeni tu yule, sisi kaja huku amekuja kuwashtaki watoto wenu kuwa wanamfanya hicho kitendo cha liwatu, wanamfanya kwa nyuma. Mimi wale wazee mpaka leo huwa wamesema na mimi tangu ilivyotokea kesi hiyo, siku hiyo mimi nilipigwa, nilikuwa napigwa, nilikuwa sina amani katika maisha yangu, nilikuwa nasoma soma tuition za duha, nilikimbia. Jaja nilikuwa nje saa 12 tu mwenyewe nilikuwa na swali swali nafuata msikitini, nikitoka tunapigwa, yani majanga, kila aina ya majanga alinifika mimi. Nikasema basi mimi nitaenda kutafuta msaada katika serikali, lakini hatimaye wale wale viongozi waliniambia watanisaidia, wananichoma na mimi wananifanyia kitu kama hichi. Hapa sina msaada kwa sasa hivi. Bora ningelijua ningelijihangaikia mimi mwenyewe kama mimi tu, kwa sababu naenda dawani kwa mafundi, nafanyeni dawa niache usenge, anaambia takufanyia dawa lakini dawa tukutie huko nyuma. Hatimaye bwana nifanye hicho kitu kwa wao wenyewe, wala sio kunitibu mimi.
Kwa maana hiyo ukitizama kwa upande wa serikali hakuna msaada wote uliopata isipokuwa tu madhalilisho na mateso.
Kwenye upande wa serikali msaada niliopata mimi kusema kweli hamna. Maana yule mheshimiwa meya aliniambia basi nitakusomesha, na mimi nikatafuta sehemu ya JKU Mtoni pale kwenda kujenga taifa na kusomea fani. Mheshimiwa meya nikamwambia tayari kule nafasi nishafanya interview, mama kanigea pesa 20,000, nimefanya interview, bado kuja kwenda kuchukua fomu nikarejesha. Akanambia haya sawa, mimi sasa hivi na mambo mengi, wewe kopa. Tangu 2022 ile 2021 akanambia sawa kopa. Mama akaenda kakopa dukani kwa wakala jirani yetu. Mama akaenda kakopa 130,000. Mama alikuwa hana hata shilingi, maana sisi nyumbani ni maskini tu kusema kweli babangu. Badala kwenda kukopa, mama akawa anamwambia mheshimiwa meya, tayari sasa tushamaliza kulipa, tumekopa hizo pesa vipi? Akanasema mimi sasa hivi na mambo mengi. Mwisho akatublock yule mheshimiwa meya, akawa hatupigii simu, tukimpigia simu anatukatia, ukimpigia kwa na mangeni anapokea, kisha kujua kwa wewe ndio huyo mtu msaada, anatubloki kila sehemu. Kusema kweli nilikosa msaada, na mpaka sasa hivi ananisaidia, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mamangu mmoja tu Bi Amina, ambaye huyu Amina ya Yusuf ndio ananisaidia Mtoni kuhusu malipo ya kila mwaka, mwezi kumetokea mchango yote ananisaidia yeye, ananisomesha yeye. Nyumbani kumetokea tatizo hivi anatusaidia yeye. Mama sisi nyumbani hali ngumu sana babangu. Hapo mama nilikuwa nikategemea kufanya mambo yangu hayo ndo napata pesa. Mama alikuwa hajui mambo ninayofanya. Nilikuwa ninatuma mwanangu pesa napata wapi? Naambia mama ameenda kibarua amejenga, kumbe nilikuwa nikafanya mimi ndio watu. Hivi sasa hivi ndio imekuwa maisha nyumbani mazito sana babangu. Kuna siku sisi nyumbani chakula hatuna na kwa sina la kufanya. Maana kazi sasa hivi sina kazi, nilikuwa nikitegemea ilikuwa mimi mwanzo ile, na hata tangu kuanza kitu hicho nishatembea na watu 60 na wakumbuka mpaka sasa hivi na watu 61, wengine nishawasahau au walionifanya mimi tu. Wapo watu wa serikali, wapo
Na hao katika watu hao unaowataja wamo viongozi wa ngazi za juu za serikali.
viongozi wa serikali wapo, viongozi wa chama wapo.
Sasa kwa namna moja umefanikiwa labda kutoka katika hili janga, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio,
Labda changamoto gani unazozipata sasa hivi wakati tayari yale masuala umeshayawacha?
ndio.
Kwa sababu kuna watu ambao walikwambia kama hujafanya video zako tunaziweka nje. Je, bado wanakufuata kukutishia kwa hilo, ama changamoto nyingine yoyote ipi ambayo unaipata kwa sasa hivi kwa kuwa ili swala umeshaachana nalo?
Wale watu wananifata, kuna baadhi yao wananifata na walioshtakiwa kwa sababu yangu mimi, hao wanatuma watu, wanagawa namba yangu ya simu, sisi tunakutaka we msenge mtoto we ndo mzuri tunakutaka. Na naambia umekosea namba, mimi sifanyi kitu hicho. Unafanya kwani sisi hatukujui unafanya? Wananitukana, nikipita njiani wananionyesha matusi, nikienda msikitini, shoga na swali, msenge ana swali, msikiti uvunjwe, msenge ana swali. Vijana wananitia nyingi. Kusema kweli bangu hivi sasa hivi na swali nyumbani mwetu. Natoka kwenda chuoni alfajiri, natoka chuoni saa 8, naondoshwa saa 8. Mimi nyumbani sirudi saa 8, narudi usiku. Maana tangu nilipotokea jambo hilo nimekuwa napakaziwa mtaani. Tangu nilipotokea kesi hiyo, mimi nikienda skuli huko chuoni hapo Mtoni JKU, nakwenda alfajiri, narudi usiku, naingia wasinione, natoka wasinione. Nimekuwa sina amani katika maisha yangu. Kama hivi sasa hivi chuoni kuna vitu na vinahitajika kule vya kujisomesha mimi ufundi, mashine za welding hizo. Nataka nikafanya kazi angalau kibarua cha kujenga, lakini naweza nitakwenda kujenga wapi? Kila sehemu nimeshachafuliwa mimi.
Sawa sawa. Sasa turudi tena, labda kama kuna mtu yoyote ambaye atataka kuuliza swali basi anaweza akanitumia message au anaweza kaingia hapo ili tupate kusikiliza chochote, kwa sababu kama tulivyomsikia kijana mwenzetu kwa namna moja au nyingine mitihani iliyompata, na ndio tulivyokuwa tunazungumzia, tunataka kujua kwa sababu hili swala linaongezeka, serikali iko wapi? Lakini ukitizama, ukisikiliza mazungumzo ambayo yeye anayazungumza kuwa ndani ya hao wakuu wa serikali ni watu ambao wana blackmail, wana video zake, ambapo akisema ataka kuachana nalo wao wanakuwa bado wanamtishia kuwa tutakuonyesha au tutakuvujisha video zake. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuchangia basi atakwenda hapo, lakini acha nipitie comment section hapa. Kuna messages zimetumwa nyingi hapa. Mazrui anasema, Mazrui Online TV anasema mashallah, hongereni sana kwa kuanzisha jukwaa hili. Ipo siku mimi ninaomba kuchangia, lakini sasa naomba niwe mpole, lakini najua kama mimi mhusika japo kidogo. Alafu Tune Shaban Salim anasema subhanallah. Alafu vile vile Tune amerudi tena anasema very sad indeed, hiyo habari. Mbali ya kusaidiwa kuacha hili jambo, vijana ambao wako tayari kuacha wanatakiwa wapatiwe counseling. Pia ni vyema ushuhuda usionyeshwa sura zao, kwani inawezekana. Kweli hili ni swala ambalo naomba tuniliweke wazi kidogo kwa Bi Amina. Kabla ya kumleta huyu kijana aliuliza kama sisi tunaweza tukaweka video au la. Sisi tukawaambia kuwa hatuna tatizo ikiwa yeye mwenyewe atataka kuonekana au la, lakini kijana yeye mwenyewe ameamua kuonekana. Kwa hiyo si upande wetu sisi, wao wanayo haki kule ya kuzima kamera tusiwaone. Kwa hiyo sisi huku tuna control vyetu wenyewe, lakini kwa upande wa kamera na audio ni wao wenyewe kule wanaweza wa control. Kwa hiyo midamu wao wamefungua wenyewe, wameonekana. Yeye kasema hana tatizo, anaweza kaonekana. Tukae tayari tu katika kumsaidia. Tuna anasema kuoneshwa inaweza kuwaletea matatizo kwenye jamii, watu wakipania kurejeshwa kwenye hizo tabia. Sala. Alafu vile vile Ashu anasema ajifunike hao wasije wakazidi kudhurika. Kwa hiyo mwenzetu, kama unasikia labda watu wampendekeza labda ufiche sura yako ili isiwe labda wengine waliokuwa hawakujua akapata fursa ya kutaka kujua. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wanataka afichwe, basi sawa, hamna tatizo. Niende kwa Bi Mwanahawa, labda Bi Mwanahawa, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nampa pole huyu kijana kwa yale ambayo yamemkuta, na tunaona jinsi gani watu wanavyoingizwa kwenye majanga kama haya, na sote kwa kweli suala hili linatuuma kama wazazi, na sifikirii kwamba umaskini ndio unaoleta majanga haya.
Naam. Ndio.
Unaweza ukawa unachangia kidogo tu, lakini majanga makubwa ni wale wenye tabia za kuwafanyia wenzao, kwa sababu wao wanajua nini wanachofanya. Kwanza wanajua kwamba wanawakosea wenzao na wanawafanyia ili kujifurahisha wao, lakini hawaangalii maisha ya wenzao. Kwa hiyo mimi kwa muono wangu nahisi kwanza kuwashika mkono hao ni kitu kizuri sana, lakini tukae tukifikiri kama kuna sober house kwa ajili ya watu ambao wana madawa ya kulevya, Basi hawa wanataka sapoti kubwa sana, kwa sababu watoto ambao tunawaacha sasa hivi wanacheza ambao hawajafikwa na mkasa kama huu wako hatarini sana kuweza kuingizwa katika mchezo huu, na kumeharibika kila pahali, dunia nzima imeharibika. Kwa hiyo tusisubiri watu wakafikwa na majanga haya ndio tukasema tuweke sober house, lakini wa sober house ni wale ambao watakuwa tayari wamefikwa na haya majambo. Lakini kuna hawa watoto tunaowaacha wanacheza ovyo, hawana uangalizi. Wazazi hawawezi kukaa nyumbani masaa 24 kuwalinda watoto, na watoto wenyewe hawatakaa tu nyumbani. Tunajiandaa vipi kuinusuru jamii? Yaani tusiwaachie tu watoto, wanatakiwa waandaliwe, wawekwe pahali fulani, wajulikane watoto sasa hivi wako kwenye activity fulani, watoto sasa hivi wanafanya nini, na hakuna mtu atakayeweza kufanya hilo kwa usalama kuliko wazazi, kuandaa vitu vya kuwafanya watoto wajulikane wako wapi, wanacheza na nani, wanasimamiwa na nani na wanakwendaje. Hata kama ni mtaani, basi kuwe na ile organization ya kuwalinda watoto, kuangalia wanafanya nini, kwa sababu hii habari ambayo huyu kijana wetu ametutolea ushuhuda si habari mpya. Inaonekana tangu zamani hili jambo lipo, sasa hivi ndo linakuja juu kwa sababu tunalisikia na tunaliona kwenye mitandao.
Ndio.
Lakini sisi kama jamii tunatakiwa tuandae, tuweke mikakati, sio mkakati mmoja, mikakati maalum ya kuwazuia wale ambao bado hawajafikwa na maswali kama haya, na kwa upande wa pili wa shilingi kuwachukulia hatua wale ambao wanafaa. Kuwachukulia hatua kinakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hii habari hii na madawa ya kulevya nguvu zake ni sawa sawa. Wale wanaofanya wanajua wana cover, wana pesa, wana vyeo, wana nini, wanafanyia wenzao. Kuna wengine wanafanya tu kwa utoto, kuna wengine wanafanya tu kwa uharibifu, hawana pesa, hawana chochote, wanafanyia tu wenzao. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuwalinda watoto wetu mpaka wawe wakubwa, wawe hawajafikwa na majanga kama haya. Wazazi kama wazazi, kila sehemu tunatakiwa tuje tuzungumze tena, wazazi tunafanyaje kuwanusuru hawa watoto. Nampa pole sana vijana na watu wengine ambao wamefikwa na mkasa kama huu. Asante sana.
Asante sana, asante sana Bi Mwanahawa. Anasoma comment kidogo alafu nitawapa watu wengine. Kwa Alima Abdullah anasema mtihani huu. Mazrui Online TV anasema kwa upande wake anashauri kuwa bora shuhuda wa aina yoyote asionyeshwe sura na anaweza kudhuriwa na hao viongozi wa serikali, ni hatari kubwa sana. Pia nampa pole sana huyu kijana kwa mazito yaliyomkuta. June Shabani naye amerudi anasema kama wazazi tuna jukumu kubwa. Zamani ilikuwa kitu it takes a village to raise a kid, lakini kwa sasa ili tuondoshe, it takes one evil man to destroy the lives of kids. Mzazi usimwamini yoyote. Mimi narudi tena kwenye suala la video kama alivyo insist wengi. Kwa hiyo kutokana na kwa yeye mwenyewe alisema hana tatizo, lakini sasa hivi nitamweka aside kwa sababu utakuwa hatumpi tena nafasi ya watu labda kumuona, tutamsikiliza ikiwa video yake iko aside. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wanataka kuchangia, labda nianze na Sabri Ramadhan, kama kuna chochote.
Mimi naomba kabla Sabri hajaingia, najua huyu kijana hana tatizo na yeye mwenyewe hana shida ya kuonekana, lakini sisi wengine ambao tushaishi sana tunajua mengi, ni bora awe haonekani kwa usalama wake, kwa sababu hao wanaomfanyia na waliomfanyia bado wapo na hatujui wanachukia kiasi gani.
Sawa sawa, hamna tatizo. Inshallah sitoiweka tena video yake, nitakuwa naiweka aside kwa sababu yeye ingekuwa urais angezima kamera yake kule, lakini anyway, kwa kuwa mawazo ya wengi tunapa uzito, nitamweka aside, kwa hiyo hatakuwa anaonekana. Sabri, tafadhal.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ustaz.
Nashukuru kwa kupewa nafasi na nampa pole ndugu yangu ambaye amefikwa na majanga haya, na mimi ningependa kuchangia mawili matatu kuhusiana na mada ambayo nimeikuta si muda mrefu, lakini nikasema na mimi nichangie mawili matatu ambayo huenda yakasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Nafikiri mama zangu hapa walipotangulia walizungumza maneno mazuri sana, na haya yote yamesummarize maneno ambayo nitakuja kuzungumza mimi, nita add kidogo kwamba hali ambayo tunaendea nayo ya kuona kwamba kukithiri kwa masuala haya ya wanetu ndugu zetu kugeuzwa, maanake hii ni global campaign. Mimi nilikuwa nataka kijana huyu ndugu yetu afahamu kwamba kilichomsibu yeye, labda hakufahamu kwamba behind the curtain, nyuma ya pazia, kuna global campaign, kuna kampeni ya kimataifa hususan kwa kule kwetu Afrika, kwa sababu wameona dini zetu, mila zetu, tamaduni zetu zinaenda kinyume, zinaendana kinyume na haya mitazamo yao, na sasa hivi wamefika katika stage ya kwamba wanashurutisha kutoa misaada kwa kupitia mambo kama haya. Ndugu yangu, natakiwa ufahamu, na takriban serikali zinafahamu mambo haya na hususan nchi zetu zinafahamu. Hivi karibuni tulimsikia rais wa Kenya ambaye yeye vile vile aliulizwa na BBC correspondent kwamba je, vipi bado unahodhi au unaukamata msimamo wako wa kwamba hamusapoti masuala ya USHOGA na masuala ya LGBTQ+ kama wanavyozungumza wenyewe, na vipi bado unahodhi msimamo wako huo huo kipindi kile ulipokuwa wewe ni vice president kule Kenya, bado una msimamo wako huo huo? Akasema Afrika sisi we have our values and we respect other people's values. Sisi tunaheshimu tamaduni za watu wengine, lakini tunataka na sisi vile tufanye tuheshimiwe kwa utamaduni wetu na ustaarabu wetu. Kwa hivyo resistance ipo kwa baadhi ya nchi, lakini underground tunaona kwamba resistance ipo, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Ushanifahamu? Kwa hivyo hili ni suala ambalo wazee wangu wametangulia kusema ni typical sponsorship. Tunafahamu watu wana take advantage hata katika masuala ya ubakaji, masuala ya drugs. Mimi nimekulia Mji Mkongwe, udogoni mwangu nimekulia Vikokotoni, nimekulia Mji Mkongwe na nimeona haya mambo kwa macho yangu kwamba kulikuwa kuna watu hususan wapo katika system wanapa watu vijana wadogo wadogo, age zetu walikuwa kama 12, 13, 14, wakipewa watu drugs wakiwa influenced, manake wakiraghibishwa kabisa, na serikali ilikuwa inafahamu haya mambo, mitaa ya Kundemba, mitaa ya Kikwajuni, mitaa ya Vikokotoni, mitaa ya Soko Mhogo. Serikali takriban walikuwa wanafahamu haya mambo ikiwa watu wa kawaida kama sisi tunaelewa, vipi iwe serikali ambayo ina Department of Information isifahamu masuala kama hayo? Kwa hivyo yale mambo yalikuwa yakiachiwa huru kabisa ili yaendelee, for the fact that kwamba ukiwafanya watu kuwa mazombi in a country, kwamba watu hawajui nini wanachokifanya, all they want ni kwamba waende wakatafute drug watie katika vichwa vyao, halafu tena walale wasinzie, ina maana kwamba utakuwa serikali umeipunguzia kazi pasina kufahamu kwamba unaofanya hivyo you are actually creating a huge burden. Unaibua mzigo mkubwa, kwa sababu watu wataiba, watu watakuwa hawana maadili. Na swala hili la watu kufanyiwa njama za kugeuzwa kuwa katika kuingizwa katika ubaradhuli, it is the same thing. Kwa hivyo wasichokifahamu ndugu zetu na wanetu ni kwamba wao wanaona kwamba labda wanajitafutia ajira, wanajitafutia kwanza, wafahamu kwamba kidini na kimaadili wanaingia katika mambo ambayo yamelaanika kabisa. Kwa hivyo mimi I'm not here to victimize anyone. Mtu yoyote katika sisi dini, katika culture zetu, mtu akikosea anarudi. Ndio maana toba ipo, na kijana wetu ameonekana kwamba yuko tayari, he is willing to change na kila kitu, lakini akayafahamu kwamba hili ni suala ambalo yeye amelifanya binafsi. Kwa hivyo akitegemea kama serikali au akitegemea kwamba NGO ije imkwamue hapo alipo, it will take a lot of time.
Kamera mbele.
Lakini kinachotakiwa tufanye kwamba yeye mwenyewe awe strong, na ndio sisi tutakuwa tumsaidie awe strong yeye, kwa sababu mimi na mifano hai ya watu ambao walikuwa wameingia katika madawa ya kulevya kwa mfano, mpaka wanapiga masindano, lakini wamebadilika na wamekuwa wao wana spread education au elimu kwa watu wengine. Swala la moral decay, ndugu yangu, swala kwamba sasa jamii yote hakuna wale wenye huruma. Maanake zamani hata watu walikuwa wakifanya vitendo vya kibaradhi tulikuwa tunawahesabu, hususan kule kwetu mjini walikuwa wakihesabika kabisa, wakihesabika, wanafahamika Unguja nzima. Chanzo chao ilikuwaje? Watu wana different theories. Kuna wengine wanasema waliharibiwa utotoni, kuna wengine ilikuwa maskulini au vyuoni, na huko pia kuna mporomoko mkubwa sana kama tunavyoona wa maadili. Walimu ambao wanaaminiwa wafanya haya maswala katika kuongeza moral values, wao ndio wanafanya against, wanafanya kinyume chake. Kwa hivyo utizame kwamba vipi mporomoko wa maadili umefika mpaka mwalimu ambaye ni wa chuoni au wa skuli au mwajiri ofisini anaweza kumfanyia mtu kitendo kama hicho, mtoto mdogo, na kwa kumlaghai kwa pesa, vitu kama. Kwa hivyo ikiwa mwalimu anafanya hivyo, je, raia wa kawaida ambaye hana elimu atakuwa anafanya nini? Kwa hivyo pale pale turudi katika solution au suluhisho ya masuala haya ni wazee. Mama mmoja alizungumza kwamba wazee hawezi kuwa kila mahala watoto walipo, no, lakini wazee wao, watoto wanapoambiwa kitu na wazee wao, mara nyingi sana ile first hand information ikitoka kwa mzee ndio inakaa kwenye kichwa. Parental education, walimu wazee wetu walikuwa wingi sana bado wanazo zile kasumba za zamani kwamba nimemzaa huyu, mimi si mwalimu, atakwenda skuli atasomeshwa, atakwenda madrasa atasomeshwa, kana kwamba yeye hana majukumu ya kumwambia hapa nchini kwetu sasa kuna janga linaitwa ubakaji, kuna janga linaitwa watu wanakuwa sponsored wa change wa mabaradhuli, na hiyo kampeni inasimamiwa na watu wengine wapo ndani ya system, ndani ya serikali. Lazima kila wiki, kila leo mzazi akae, Iwe na cousins, iwe kifamilia, mikutano ifanyike, kwa sababu serikali hazichukui juhudi. Hatuoni signpost. Tulikuwa tuna kipindi kuhusiana na ubakaji, nasema mimi napita Zanzibar sioni signpost kwamba matangazo kwamba bana ubakaji ni hatari. Je, hatuoni mambo kama, hatuoni media zetu zinakariri mara kwa mara katika TV zetu. Ni juhudi za watu binafsi wanajaribu. Hatuoni sheria kali kali. Mheshimiwa Rais Mwinyi alijaribu, lazima nimpongeze katika hili kuhakikisha kwamba wale watu ambao mwanzo kulikuwa kuna urasimu kwa watu ambao wakibaka watu wakiwafanyia udhalilishaji vitu kama hivyo, lakini kajitahidi kwamba at least zile case zinaweza kufanya nini, ikija ile tuhuma mtu anawekwa ndani. Zamani ilikuwa mtu anafanya kitendo leo, after one week or 3 days utamwona yuko nje anapiga story kama kawaida. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa kuwa hapakuwa na ule seriousness katika hii system tuliokuwa nayo sasa hivi, hawa watu wataendelea kufanya haya mambo. Kijana wetu huyu na kuna wengi wengi nayo, mimi siungi mkono kujitoa public kama alivyofanya, lakini wako wengi behind the curtain, nyuma ya pazia. Ushafahamu? Kwa hivyo wazee, hiyo safeguarding team ambayo tunayozungumza, serikali haitaunda hiyo safeguarding team, itakuwa ni vigilantes wa mtaa, vigilante wa familia. Hawa ndio watu ambao wanaweza wakawaambia jamani, elimu, kwa sababu mtoto afike mahali, hatuwezi kuwafungia watoto, hatuwezi kuwafungia vijana ndani wasiende kucheza nje. Lazima tuwape awareness, tuwape mwamko kwamba unapokwenda huko nje, wewe huna trainers mpya, huna baskeli, huna gari, atatoka mtu atakuletea hivi vitu, lakini lengo na madhumuni kwanza anakubaka akili, halafu anakubadilisha wewe, baadaye unasujua ukaona hichi kitu ni temporary, hichi ni kilema cha maisha. Ushafahamu? Lakini of course kutakuwa kuna, tukipata watu ambao wameathirika kama hivi, lazima kuwe kuna hatua za kufanyika kuweza kuwasaidia. La mwisho, mimi nilikuwa ninasema kwamba labda hata sijui nielekee, kwa sababu naona hata huko ninakotaka kuelekea, ambapo kwa viongozi wa dini nao ni dini zote, kwa sababu dini zote zimekataa masuala haya, na miongoni mwa research ukisoma online utakuta kwamba wanaopinga haya masuala ya watu wa promote kwa mambo ya baradhuli na nini, wanasema kwamba Afrika huku kwetu kuna resistance kwa sababu watu wana victimize waathirika au wana victimize watu waliotoa maamuzi ya kujibadilisha jinsia, na hiyo wanasema kwa sababu ya kutokana na dini, wanasema kuna homophobia kwamba dini zetu Uislamu na Ukristo kwamba inapinga masuala haya. Hawafahamu kwamba masuala haya ndio masuala ambayo wanafahamu, lakini wanajitoa akili, ndio yanatuelezea maradhi, yanatuondoshea maadili katika nchi zetu, kwa maana kwamba in the next maybe 10, 20, 30 years wanatufanya sisi to normalize. Ku normalize manake turidhike na tuone sawa tu, aje mkuu wa askari, aje waziri, au aje mbunge, au awe ni mtu ambaye mwenye jinsia tofauti, au ameathirika, awe baradhuli na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nasema ni kwamba tukiwaachia serikali, wito wangu nafikiri tuta take long time, ila ni wazee, mtaa pamoja na asasi za kiraia tuweze kujitahidi kuwasaidia hao ndugu zetu. Shukran kwa mchango wao mdogo. Shukran.
Shukran sana Ustaz Sabri Ramadhani. Kwanza kabla sijawapa nafasi watu wengine, kuna ishu ya Bi Amina alizungumzia, samahani, Bi Mwanao alizungumzia kidogo ishu ya kuwa tuwe na sober house. Nafikiri labda kama Bi Amina anaweza akatuelezea, kwa sababu katika kipindi chetu cha mwisho alilizungumzia hili swala na alisema kuwa tayari yuko mbali katika kuhakikisha hii center inakuwa inakamilika, na yeye ndo hizi process amezianza. Labda atupe feedback, alafu vile vile kwa wale ambao labda tuko abroad tujue namna gani tunaweza tukamsaidia Bi Amina kuhakikisha na hili.
Na
Bi Amina, karibu.
naam, Jemina yupo kwenye shughuli kidogo, simu ndo kaniachia mimi bado.
Okay, basi sawa. Akiwa tayari mtamwambia, anaweza akanipa tukapata kuuliza hilo swala.
Huyu hapa, huyu hapa tayari ameshakuja huyu hapa.
Yupo? Haya, mpe nimuulize swala.
Eh, ndio.
Bi Amina.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kuna issue ambayo ilizungumzwa na last episode, ulizungumzia swala la kuwa kuna sober center ambayo unaitengeneza kwa ajili ya watu ambao wanataka kuacha haya maswala. Kuna watu walikuwa wamefikia hapa ili tena leo.
Naam.
Sasa labda utuambie umefikia wapi na utaratibu gani, labda kama kuna misaada basi tujaribu kuomba kwa watu wa diaspora ili watie nguvu yao kwa pamoja waweze kulifanikisha hili.
Naam.
Kwa hiyo sijui mpaka sasa hivi uko katika hatua gani?
Haya, nitashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka sasa hivi nategemea kesho inshallah biidhnillahi kwamba tutaanza kuwezeka kesho, na kuna mwenzetu kutoka UK baada ya kukiona kipindi, yeye jana juzi aliniletea milango mitano ya ndani.
Mashaallah. Mashaallah.
Ehe, kwa hiyo bado madirisha sasa hivi ya nyumba nzima, halafu finishing Bado madirisha tumalizie, lakini kubwa zaidi ambayo tunalihitaji ni ukuta, sababu lile eneo ni kubwa. Kwa hiyo hata kama ndani itakujamaliza, lakini tunaweza tukahifadhi vijana, ikiwa tumezungusha fensi, basi watakuwa kwenye stara.
Sawa. Labda mbali ya hivyo.
Lakini
Naam.
hapo hapo kwamba jana tulikaa kikao, nikamwita Mohamed naye nikamshirikisha kwamba tukisha kuwatoa nini wanafanya, isije kuwa tunatumia kazi kubwa kuwatoa halafu tukaachia pale pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mdau wangu mmoja alinishauri biashara rahisi, akanambia tununue magari mabovu ambayo haya yamepata accident, halafu tuwatumie wao wao vijana kuyavunja yale magari ili tuweze kupata spare.
Okay.
Spare tutauza kwenye gereji chungu nzima, na ni biashara hapo kwa hapo, na yale mabati ambayo hayatakiwi basi tutapima kwa kilo pia kwa kuuza, kwa kuwasaidia wao, at least kila mwezi mtu apate chochote cha kuweza kujikidhi.
No, okay. Sawa. Kwa hiyo hiyo center yako itakuwa labda watu wanakaa ndani na kulala umo umo, watakuwa wanakwenda, kuna wengine wanatoka majumbani wanakuja.
Yes. Tunapowachukua kawaida tunakuwa tunawalaza. Kuna mmoja nilikaa naye inafika hata miaka 3, lakini tunawalaza.
No.
Mchango wa wazazi kwamba kila mzazi mtoto wake atakayekuweko pale basi ajitahidi chakula cha mtoto awe anachangia, kwa sababu uwezo wa kuwalisha sina. Lakini vile vile wanapotoka pale, basi kwanza tunawaunganisha na wenzetu wa Markaz kwenda fisabilillah, at least wapate wiki mbili, mwezi miwili, waweze wakajitakase ili wawe wasome kutokana na yale ambayo wanafanya kwa wenzao wanaotoka fisabilillah.
Ndio. Ndio.
Na alhamdulillah kwenye hilo tumeongokewa.
Sawa. Endapo kama kuna watu wanataka kukusaidia, labda njia gani utakuwa unapatikana kwa urahisi?
Tunaweza kutumia simu ama naweza kutuma account namba yangu.
Sawa, basi nitaipost namba yako ya simu hapo baadaye kidogo, kwa kama kutakuwa kuna wadau watataka kuchangia kwa njia moja au nyingine yoyote ili wapate kufikia, kama hutojali.
Sijui kama Mohamed kakuelezeni ugumu wa kesi yake ulivyokwenda na mpaka leo haki haikutendeka kwa upande wake. Tunakwenda mbio na kesi zake, kwa bahati iliwagusa waheshimiwa wawili ambao wako kwenye ngazi ya unaibu waziri na ni wawakilishi wa majimbo.
No.
Baada ya kuwagusa watu wakasema kwamba ile kesi iachwe kwa sababu watakitia doa chama. Kwa hiyo mpaka leo
Kwa hiyo wameona chama ni muhimu zaidi kuliko maisha ya binadamu.
na hakika,
Inna lillahi.
kwa hiyo hakupata haki yake yoyote, na akawa anaandaliwa skendo mara kwa mara ili aonekane yeye mbaya tu hatiani. Nakumbuka mara ya mwisho walimwandalia skendo na wakamwita polisi, ila mimi nilimzuia nikamwambia usiende. Akapewa namba askari wangu, askari anaitwa Bishuzi, ipo kituo cha Mazizini. Akanipigia simu akanambia, Bi Amina, tuna shida Mohamed. Nikamwambia mtafute. Nimeambiwa Mohamed umemkabidhi wewe. Nikamjibu na mimi nimemrejesha nilikokabidhiwa. Basi tuletee mama yake. Nikamwambia msikukabidhiwa mama yake, nilikabidhiwa Mohamed.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Endelea.
Kwa hiyo nikajibu hivyo kwamba hata mama yake, mimi mama yake sikukabidhiwa, kwa sababu Mohamed mimi alinikabidhi Mheshimiwa DC wa Magharibi Bibi Hadmida, ingawa na yeye mwisho kwamba alisusa kumzigo ukani wangu mimi peke yangu na kwenda nao, na nilikuwa na mwenzangu Thuweba Jeni ambaye alikuwa ni diwani wa kuteuliwa, lakini baada ya kuona kwamba anaungana na mimi kwenye vita hivi, basi ilipikwa skendo akavuliwa kwenye udiwani.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona akavuliwa, ikabidi akae pembeni.
Sasa Jamila, labda mimi nikuulize swala moja kidogo kwenye in general. Unajua mimi nimeanza kufuatilia, naona karibu maybe almost au takriban zaidi ya miaka 3 hii shughuli unazianza, lakini kila tunapokwenda inaonekana kama zaidi inaongezeka kuliko kupungua. Labda ni kitu gani ambacho kinapelekea hivyo, au ndo kwa sababu viongozi wanakuwa wanayafanya haya mambo?
Kutokana na historia ya Mohamed, yeye mmoja peke yake kaharibiwa na watu 60. Yeye mmoja peke yake. Hasa fikiria watu hao 60 washaharibu watu wangapi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ina maana tunathubutu kusema kwamba waharibuji ni wengi kuliko walioharibiwa.
Ndio. Ndio.
Na baya zaidi kwamba sisi tuna deal na hao walioharibiwa.
Na tunawadharau hawa waloharibiwa. Tukiwaona tunawatoa hadhi, tunawatoa thamani, tunawalani, tunasahau kwamba hawa ni victim
Kweli.
wameharibiwa. Hasa baada ya kudili na yule panya ambaye anatulia nguo zetu, sisi tunadili na nguo kuzitia moto na kuzidharau. Imagine Mohamed kwao hatakiwi, serikalini kadharaulika, kwenye jamii anazomewa. Unategemea kitu gani kama hakuendeleza huo mchezo?
Na mwenyewe ndo kasema njia moja alikuwa anampatia pesa mwanzo.
Hakika hata mimi wakati niko naye, basi nilijaribu kumpa mitihani chungu mzima. Nijaribu kuwapa watu namba za simu, mpigieni, mtongozeni huyu atakujibu ni nini. Ninachoshukuru alhamdulillah, akisha kupigiwa simu mtu ananipigia simu, mama, kuna mtu namba hii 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 kanipigia simu. Wako ambao wale wangu niliokuwa nikiwatuma, wako ambao siwatume. Lakini action moja tuliokuja tukaifanya, alinipigia simu akanambia kwamba kuna mtu kisha kuja kunichukua yuko Taveta hapa gereji. Nikamwambia kaa karibu nakuja.
Mm.
Nikatoka nikakaa mimi standby. Nikachupa nikaenda nikaambia ingia kwenye gari. Ile anaingia kwenye gari tu, dereva anataka kutia moto gari, mimi nikamgeuka dereva, nikamkaba roho, nikamwambia zima gari, nipe funguo ya gari. Kwa bahati pale alikuweko Mheshimiwa Hassan jaji na mtu wake pembeni, alikuweko mkuu wa dawati ya pande zao, lakini hakujua kwenye gari mimi nafanya kitu gani, na nilikwenda na mume wangu, na mume wangu hakujua nafanya kitu gani, lakini nilimwamuru atoke nje ya gari na ngabo mwangu mchukue picha mnadie kama huyu mbakaji.
Mm.
Hasa ile video baada ya kuonekana na kujulikana kwamba ishu kaiuza yeye, watu wakaanza kumuogopa kwamba utakapodili na Mohamed basi anauza ishu.
Mm. Ah,
Kwa hiyo nikaanza kupunguza ile idadi ya watu kumfata na kumshawishi kwa njia hiyo.
mtihani. Sawa, naona Bi Mwanahawa anasema nataka kuuliza swali alafu tuwape watu wengine. Bi Mwanahawa tafadhali.
Kwa wanafanya
Alianzisha lile
Bi Mwanahawa tafadhali, anza tena.
na halafu tu sio wanafanya kitu gani, usalama wao ndani utakuwaje? Yani watakuwa na huduma gani, nani anawaangalia? Kwa sababu isije kuwa tena wamekusanywa, lakini mambo yale ndani kwa ndani mule mule ikawa bado yanatokea. Utakuwa na usalama wa kiasi gani?
Katika jambo ambalo tutakalolifanya, moja ni kufunga sisi kamera, lakini ya pili, wanaharakati tayari tumejipanga kwa kwenda kukaa nao.
Na utakuwa na
Mimi mmoja nitajitolea kwenda kufanya makazi yangu na wao, sina sababu nji ambayo nzito, nitakuwa niko nao. Yuko mwenzangu Bi Fatma ambaye anaishi Kianga, na yeye tuko naye. Sheikh Nasor Hamadi tutakuwa tuko naye. Tumejipanga kama uongozi kukaa nao kwa shifti kwa kuweza kuwahudumia, na lile eneo ni kubwa, tumesema vile vile tuwache.
Sanywa, lakini mambo yale ndani.
Naam,
Mimi napendekeza kwamba muandalie elimu ya kujitegemea, yaani waandaliwe wana interest gani, wanafanyaje, ili wanapokaa pale wakitoka wawe wana knowledge ya kwenda kujituma.
Sasa
ndio hicho ambacho nakwambia kwamba ile sehemu ni kubwa. Pia tumekusudia kwamba tunafanya biashara ya mifugo ikiwemo kuku, wakiwemo mbuzi. Tuna bwawa la samaki ambalo tunategemea kujenga, lakini vile vile tutakuwa tuna ukumbi wa kwa ajili ya semina na mazoezi. Hawa muhimu kupata mazoezi, walale kwamba wamechoka. Ndio maana Mohamed nilimpeleka JKU,
mm.
nilijua kule atakwenda kuteswa na akarikava mara moja, na akapata hiyo elimu ya ufundi wa mageti, anatengeneza mageti, na tunategemea ataingia field mwezi wa 4. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vya kufanyia kazi vitahitajika. Unahitajika nini na nini?
Mashine za kuchomea zile.
Mashine za kuchomea mageti. Kwa hiyo tuko kwenye mbio kumtafutia mashine ya kuchomea mageti. Atakapotoka kule basi tayari anatoka na ujuzi wake, anaweza kujitegemea. Lakini mikataba yetu na wao, pindipo kwamba kuna mtu tutamgundua atarudi, basi tumezungumza na wanasheria aweze kuhudumia kifungo cha miaka 30 jela.
Mm.
Kwa hiyo anakuweko pale kwa mkataba maalumu, isiyo kwamba tunapoteza muda, tunapoteza nguvu, tunapoteza kila kitu, baadaye yeye akatoka. Ndio maana kwamba nimeanza harakati muda mwingi, lakini mpaka sasa hivi nina vijana 17 tu ambao walokubali kutoka.
Haba kuwapata angalau hapo namna hiyo. Sawa, kuna Tune Shabani, naona unapata nafasi ya kuchangia lakini
Kwamba kuna mtu tutamgu.
Nitakupa nafasi, lakini inaonekana gadget yako ambayo unatizama ya YouTube channel ungeipunguza sauti kwa sababu sauti inakuwa inajirejea. Kuna Umu Samir, karibu. Umu Samir anaonekana hayupo tayari. Single mama, karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Sasa nimekaa nasikiliza kipindi na kusema kweli mitihani mingi, lakini kubwa mi ninaloliona kwa nyumbani, waharibifu ni wengi kuliko hata watu wanaoharibiwa. Kwanza.
Ndio.
Pili, sisi wa Tanzania Wazanzibari tunapenda sana kuficha mambo, yaani tunajitahidi sawa, anti hapo anajitahidi kukaa kutaka ku nini, lakini ile in general bado tuna ile aibu kuzungumza haya mambo nje, yani kwenye hadhara, na hicho ndo kitu ambacho kinafanya haya matatizo yanakuwa makubwa au yanachukua muda mrefu mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa miaka pengine ya 90 sio kama kulikuwa watu hawapo, watu au mashoga wako miaka na miaka, lakini ile population yao au amount ilikuwa ni ndogo, lakini kila tunapokwenda watu wanazidi kuongezeka, na hii kutokana na kuficha, yani hatupendi ile kuexpose, na hakuna kitu kizuri yani kama kuexpose. Yani mimi nimekaa nimeona kwa unapo litoa ovu nje hadharani, watu wengine wakaona ile aibu ya yule mtu kukaa kwa unakata makali, ushanifahamu eh? Kwa kuwa wale wanaofanya bado sisi tunawaficha, tunawastiri, either iwe kwa vyeo vyao, iwe kwa position walizokuwa nazo, ina maana kuwa hatu treat yale maradhi, ushanifahamu eh? Tunakaa ni sasa kwa una kidonda, baada ya kukaa kukisafisha vizuri, unakaa unaenda kuweka plasta tu juu, husafishi, ushanifahamu eh? Kwa hivyo tukitaka kuenda deep, lazima tuende tuchomoe ule mzizi. Hilo la mwanzo. La pili ni kuhusu kama hii sober house, yani purpose yake ni kitu gani? Kwa watu wanakwenda, anasaidiwa, anatoka, anakwenda kwenye jamii, watakuwa wanapewa yani msaada gani? Sio wa kikazi, kisaikolojia, kiakili, kukaa kufanya kurecover, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina effect kama mtu kuwa victimized. Ushanifahamu eh? Yani ile maumivu yake yanakwenda for generations. Kwa hivyo, je, katika hiyo sober house iko plan ya kuwa kutakuwa kuna msaada ambao watu watakuwa wanapewa ule msaada wa kukaa kuwafanya kuwa okay, nimetoka lakini napata pengine kuzungumza na professional, napata kuzungumza yale niliyopitia, au kuwa basi tu nikitoka hapa nitakwenda kwenye nini za dini kusoma dini and that's it, kwa sababu kwenye kila kipengele Zanzibar haya mambo yapo, iwe dini iwe siasa, yapo kwenye kila kipengele. Kwa hivyo unaweza ukamtoa mtu sober house ukampeleka kwenye hiyo nini nyingine, akenda akakutwa na mambo yale yale na akakaa akaweka siri, kwa sababu sisi binadamu yani hakuna kitu kizuri au hakuna kitu kibaya ambacho tunaweza kukaa kukificha kama aibu zetu. Ushanifahamu eh? Mimi nikifikwa na jambo nikisema kwa sitaki mtu ajue, of course nitakaa nitalificha mpaka nitakufa, hakuna mtu ambaye atajua. Ushanifahamu eh? Kwa hivyo je, njia gani ambazo tunazitumia za kuhakikisha kwa hawa watu tunakaa tunatizama welfare zao, lakini pia tunatizama self esteem zao, lakini pia tunatizama zile njia ambazo tunawapeleka. Je, hakuna predator wengine ambao watakaa wanajificha katika zile places?
Okay. Sawa, nafikiri Bi Amina kama yupo.
Kidogo naomba nimjibu. Katika darasa jumba yetu tunaye Dr. Fatma Jeshi, nafikiria ni dokta maarufu, alikuwa katika kitengo, ndio mwanzilishi wa hii mkono kwa mkono. Basi tunaye Fatma Jeshi, wa watu sipendi kuwataja.
Naam.
Lakini tunaye Fatma Jeshi kwa ajili ya matibabu na vipimo na kila kitu, kwa sababu tunapowatia akishai kuthibitisha kwamba huyu mtu kafanya, basi tunakuwa tuna check up ili kudhihirisha kwamba haendelezi. Lakini vile vile
Naona amepotea Bi Amina. Anyway, kwa kuwa Bi Amina amepotea, napenda tu kuwajulisha kuwa kwa yoyote ambaye labda atakuwa yuko tayari kwa namna moja au nyingine kutaka kuchangia, namba ya Bi Amina Yusuf Ramadhani inapita hapo chini. Ni namba ambayo unaweza ukampata anytime. Ni namba ambayo unaweza, sijui kama labda ndio unaweza kufanya malipo au mchango kwa namna hiyo, lakini kwa yoyote ambaye atataka more information ya namna gani ya kumsaidia Bi Amina, basi namba yake ya simu ni hiyo hapo, iko tayari, na yoyote ambaye anaweza labda kushare ideas nyingine zozote. Nafikiri project iko so simple, ameshaeleza project iliyopo, tumesikia michango labda wanayotaka wapewe. Kuna single mama yeye alizungumzia swala la kuwa labda kuwa kuna education. Nafikiri vile vile tuwatafutie watu wa kuwafanya counseling ya watu, kwa sababu Bi Amina anasema kwanza labda watoke kimsikiti, labda wanaenda ile kujitakasa na kila kitu, lakini mbali ya hayo kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vitakuwa vinahitajika. Kama kijana wetu alokuwa amejitoa muhanga, sasa hivi tunasikia kuwa maisha kwake shida, kwao hatakiwi, mitaani anasomewa, viongozi wa serikali wanamhujumu kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo tujitahidini, kwa wale ambao tuko diaspora, basi tukifanya msaada, hili ni janga la taifa, ni vizuri kuwasaidia wenzetu. Na wacha niwape wengine wachangie, labda Tuni Shaban kama upo unaweza kuchangia. Tuni tafadhali. Naona Tuni hayupo. Sabri amerudi. Sabri, labda kuna mchango wa ziada? Naona watu wako kimya, labda ni kuwa ndo shughuli imeshakuwa, labda kuna nipitie comment kidogo. Kudura anasema kuwachukulia hatua kali. Nafikiri yeye alikusudia ile swala la kuwa hao wanaoyatenda haya mambo basi wachukuliwe hatua kali. Alafu Umu Adil yeye amesema Mazrui kweli, nafikiri ana support point ya Mazrui juu kule kabisa, ambayo masuala haya wa viongozi wa serikalini ndio hatari kwake, kwa afiche sura ya kijana. Alafu Mazrui tena amerudi na kusema, je, Bi Amina utakapokuwa unawalaza humo humo umeweka msisitizo gani humo ndani ili wasiweze kurudiana wao kwa wao humo ndani? Ni very good question. Bi Amina atakapokuwa amerudi, kwa sababu sasa hivi hayupo online, labda tunaweza tukapata kumuuliza hilo swala, tutatizama. Alafu Mariam Ahmed yeye tu ametoa salamu hapa. Kuna mtu ambaye anataka kuchangia, labda Sabri, kuna chochote cha kuchangia? Naona ukumbi kidogo umepwaya, watu wote wapo tayari katika kusikiliza, lakini kwenye kutoa mchango labda watu wamepungua sana. Kwa hiyo turudi, Bi Amina amerudi na tutapata kumuuliza tena lile swala. Bi Amina, sorry tumekupotea kidogo.
Naam.
Haya,
Sasa nilikuwa namjibu mtu aliyopita ni kwamba tunao madaktari wa counseling na tunao madaktari wa check up.
naam, ndio.
Kwa hiyo kwa hilo ondoe shaka, tunaye Dr. Mohamed kutoka Mental Hospital, lakini tunaye Dr. Fatma kutoka One Stop Center ambao anatusaidia. Lakini vile vile tumewashirikisha askari ambao tunawaamini kutoka dawati la kijinsia. Mfano tunaye Afande Kificho, tunaye Afande Zahor, tunaye na Afande Lutfia ambao wanatusaidia. Lakini kwa upande wa usalama wa taifa, basi wako ambao na wao wamejitoa kwenye hili, tunao wawili ambao tumejitoa, tuko nao, anatusapoti. Hata kuna baadhi ya matokeo yakitokezea, basi tunawapenyezea wao na wanaweza kwenda kuvamia na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo alhamdulillah, ZANEUKA imejipanga kwa kila kona kwenye upande wa sheria na upande wa ulinzi na usalama.
Sawa. Bi Amina, unajua unapozungumza watu umetaja watu katika sekta mbalimbali za kiserikali mbalimbali, kuna polisi wamo, usalama wamo, labda viongozi katika chama na serikali wamo, lakini sasa bado inakuwaje haya mambo? Unakuta mfano kama kijana utakuta bado anapatiwa matatizo, anapatiwa changamoto ambazo zinaweza zikatokea kwa watu.
Kwanza muhali tunao.
Ndio.
Uhali tunao, na kwenye hili napenda muelewe kwamba ndani ya mwaka huu kuna viongozi 6 ambao nimewashtaki Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa makosa ya udhalilishaji na washasomewa kesi zao. Kwa hiyo tayari ripoti ikishapelekwa Mheshimiwa Rais, tunasubiri yeye mwenyewe atachukua hatua gani. Kwa hiyo mimi napata mwongozo pia kutoka kwa watu, kutokana na hawa na vyeo vyao, wewe na usalama wako pia pita chochoro hii. Na alhamdulillah kule Tume ya Maadili kuna watu ambao tuko pamoja wananisapoti kwenye hili, ingawa hawataki wajulikane, hawataki majina yao watajwe, lakini niko nao. Kwa hiyo kama wao kwenye mtandao wao na mimi mtandao wangu vile vile nimejipanga kwa wale watu ambao nawaamini wanaweza kutusaidia.
Okay, sawa. Tuone Shabani, labda kama uko tayari labda unaweza kuchangia au kuuliza swali.
Halo, habari, salamu alaikum, nanisikia?
Wa alaikum salam. Nakusikia,
Wa alaikum salaam Antitune, vipi hali za siku?
Salama, alhamdulillah. Connection yangu mbaya, naona sijui internet yangu leo mbaya, sijui kwa nini. Kwanza hongereni sana kwa kipindi na hongera sana Bi Amina kwa juhudi zako, Mwenyezi Mungu atakulipa.
lakini sasa hivi unasikika vizuri.
Mimi nataka kuchangia kidogo.
Allahumma amina ya rabbi.
Hadhari zinazochukuliwa ni nzuri, yani hatua zinazochukuliwa, lakini pia tuchukue zaidi ili tuchukue hadhari zaidi ili tusizalishe idadi ya mashoga wengi. Kama mzungumzaji mmoja alivyozungumza hapo nyuma, ni kwamba saizi dunia imebadilika, na saizi wenzetu nchi nyingine mpaka saizi imefikia hadi mtoto akizaliwa ambiwi kama huyo ni msichana au mvulana, yani huyu sio wa kike wala sio kiume, anaambiwa akae tu kwanza, anaambiwa I'm just a kid, awekwe mpaka akifika umri fulani, akisha kujijua yeye ni nani. Kwa hivyo tunajua tuwe nayo kama hii ni nguvu fulani kubwa inayotumika katika kutubadilisha na sio kutuonesha mtazamo wetu uko wa aina gani. Lakini hapa kwetu Zanzibar alhamdulillah, na Tanzania kwa ujumla, hatua hiyo hatujafikia, lakini tunataka kupelekwa huko. Kwa hivyo zaidi ni kwamba wazazi tujijue nafasi yetu na watoto wetu tunavyowaweka katika jamii, watoto tunavyowalea na kila kitu, ingawaje tunasema malezi ni yetu, lakini nusura ni ya Allah. Unaweza ukamlea mtoto wako vizuri tu, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kumpeleka kwengine yule mtoto na watu, sio Mwenyezi Mungu, yani kwa ishapelekea aende upande mwingine inawezekana, lakini tunatakiwa na sisi juhudi zetu. Kwa hivyo tutizame na pia tuweke watoto wetu karibu. Sisi tuna ile sie Waswahili, maanake watoto tunakuwa hatuwaamini sometimes. Mtoto anakuja kukwambia ana wasiwasi na kitu fulani au mtu fulani anamwogopa, lakini sio nenda huko kwa mjomba wako kwa nani. Na kama tulivyosema, watoto wanaharibiwa na nani? Watu walioko karibu yetu. Hatokei mtu kutoka mji mwingine au kijiji chengine au town nyingine akaja kumharibu mtoto, wale wale watu. Kwa hivyo mazingira yetu Unguja ni kwamba Zanzibar yote watoto tu tunawaacha, wanaenda kwa jirani, wanaenda kwa nani, madrasa tunasikia kila siku kesi zinasikika. Kwa hivyo ikiendelea vile vile inavyokwenda, kila siku tutakuwa tunazalisha mashoga wengi, na sio mashoga tu, ni mashoga na wengine na wanawake kwa wanawake. Sipendi hata kuyataja hayo maneno. Alo, mnanisikia?
Nakusikia sawa sawa.
Nilifikiria hata sisikilikani. Kwa hivyo tutakuwa tunazalisha. Kwa hivyo ule uwazi wa kuweko karibu na watoto wetu na kuwalinda na kuwako na hofu ya Mungu tuwajengee nayo. Kwa hivyo hiyo inahitajika. Hata mimi ni mwandishi na zamani, sio zamani, kama 2018 niliandika kitabu ambacho nasema siwezi kukaa kimya, kiko katika na version ya English. Kama watu wanataka hivyo vitabu nitawapa bure, hata kuvidistribute kwa watoto wa mtaani ambao walikuwa wazazi wao hawana uwezo wa kununua vitabu na nini, wapewe bure. Lakini hili tunatakiwa jamii sote tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu hata kama hayo mambo tunasema, nimemsikia Bi Amina unazungumza kama kwa mfano katika vijana hao ambao unaweka katika hiyo sober house, wakija ukirejea wafungwe miaka 30. Leo tunaona kama ni rahisi kusema, lakini once ikija kitokezea hivyo na ikatokezea hiyo hukumu ikatolewa, tutasikia tu hapa haki za watu wa haki za binadamu ambao hata katika sheria naambiwa haki ya faragha itakuja, sijui jambo kama hilo, manake kama litawezekana. Kwa hivyo unapotakiwa sisi Tumkaribie Mwenyezi Mungu katika jambo hili, na sisi kama wazazi tushirikiane katika malezi, na pia mambo hayo tunasikia yanatokea sana, yanatokea pia katika madrasa. Kwa hivyo ijulikane, maanake ule uwazi uwepo na kila kitu, kusiwepo tena ile aibu aibu ya kuficha ficha na hivi. Ukija hamasisha hata katika vipeperushi, watoto wenyewe wajue, waambiwe na wazazi, kama mtoto wako msikilize, akikwambia kitu usimdharau au kumpiga, kusema hivi na hivi unamsingizia. Hayo ni maoni yangu kwa leo. Shukran.
Asante sana, asante sana brother Saleh, nawe tafadhali karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Maalim, niachie dakika 3, niko njiani kidogo na nasikia kwa umakini, kama 3 minutes nitaweza kuchangia inshallah.
Sawa sawa, Antiroki karibu.
Asante, shukran. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah rabbil alamin, tuko vizuri.
Okay, niko mimi nataka kuchangia jambo moja kwanza, alafu nitauliza swali kuhusu maanake hapa tunazungumza mambo mawili, mambo ya watu ambao wa kusaidia vipi kuzuia mambo ya ugei yasiwe yanakuja juu, lakini mi nitakuuliza kusemea kuhusu pia swala moja la walimu wa chuoni ambao wanaharibu tuseme watoto, kwa sababu kwetu Tanzania kumekuwa hakuna monitoring ya upande wa madrasas.
Sawa, ndio.
Kama mwalimu hawaandikishwi, hawajulikani, sijui ushanifahamu. Sio kama manake skuli anajulikana darajani, labda for example walimu fulani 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 wanajulikana officially ni walimu, lakini ukija walimu wa madrasa hawako official. Kwa hiyo tuseme mwalimu anaweza kaharibu upande, tuseme shamba, akaja mjini akafungua chuo akaendeleza chuo bila watu kumjua kama huyu alitoka shamba, sijui ushanifahamu. Sasa sijui hatua gani zichukuliwe ili nao madrasa hizi ndogo ndogo zinafunguliwa funguliwa kuweza kujua hawa walimu ni genuinely, kama government yake na ndio government ziweze kusaidia labda
Sawa sawa. Yaani unakusudia ianzishwe system ya background check?
background check pia kwa walimu wa madrasa, kwa sababu ukiwa walimu kila mtu anajitokeza ni mwalimu mwalimu, sawa, ni mwalimu okay, utajulikana, tuna walimu 100 for example wa chuoni, lakini yule mmoja akiharibu huku anaweza kutoka huku akaingia huku without mtu mwingine kujua, akatoka bara mwalimu akaja Zanzibar, akatoka Zanzibar akaenda bara, hamna mtu, manake hamna ile monitoring system. Ndio maana inakuwa hivi vitu vinakuwa repeated kila siku vinafanyika, kwa sababu hamna ile. Hata hapa England nafikiri vyuo pia, lakini at least hapa watu wanawajua watu wanaowapeleka, lakini kuna kila chuo kina DBS check zake, manake ushanifahamu eh?
Ndio.
Wanajulikana background za walimu wote kuwa hawana criminal yoyote, ndio wanaweza kusomesha, ikiwa madrasa, ikiwa sehemu yoyote inahusiana na mambo ya watoto. Lakini nyumbani sijui, labda skuli nafikiri, labda sijui kama wanacheki walimu, lakini I'm not sure madrasa, naamini kwa uhakika kuwa hamna monitoring. Ndio maana mwalimu anaweza kutoka shamba akaja mjini akaingizwa chuoni, haangaliwi background yake ni nani, ametoka wapi, kafanya vitu gani, anakabidhiwa tu wa watoto. Ndo vitu kama hivyo vinaweza vikatokea, akawa pengine ndo ana repeat na kirepeat kila kona, akimaliza huku anaenda kwengine, hamna mtu anafuatilia wapi anapohamia. Sijui ushanifahamu. Na hiyo ni najua ni long process, lakini lazima iwe into consideration, government ifikirie swala hili la kumonita pia vyuo.
Sawa sawa.
Sio vyuo vinafunguliwa funguliwa sasa hivi kiholela holela, lazima viwe registered, walimu wajulikane ni kina nani wanaosomesha, walimu wakuu wa vyuo waangalie background za walimu wanaowaajiri pia. Lazima watu wajitokeze, kwa sababu haya mambo yamekuwa yamefanyika sana huku mavyuoni pia. Sijui ushanifahamu. Jengine nataka kuuliza kuhusu hizi kesi watu wanaoharibu wa watoto.
Sawa sawa.
Je, Bi Amina, kuna ni ngapi ambazo zishakuwa zinakuwa prosecuted, manake watu wanafungwa, au ndo ile ile tu bado zinaendelea kuwa zinatiwa under carpet, watu wanazungumza ndani kwa ndani, kwa sababu haya mambo ya kuzungumza let tufiche fiche, ndo kila msemaji ndo anozungumza anasikitika kuwa ndo inazidi ku promote kile kitu, kwa sababu unamwathiri yule alofanyiwa Hujui psychological ataharibika vipi, ataendeleza vipi, na yeye baadaye atapokuwa mkubwa kuwa atafanyia wenzie au ndo ataharibika naye kuwa gay kama alivyo mtoto wa kiume, Mungu afishe mbali. Ushanifahamu? Kwa hiyo vipi hizi kesi wanazia nini kuzihakikisha kuwa zinafikishwa na zinafanyiwa nini na ni ngapi na ni sasa hivi vipi, maanake zinapushiwa kuwa watu wawe wasikubali wazee kuwa tukae chini tufiche, tuhakikishe tuna mhakikisha huyu mtu hatoripiti tena, apate kile kifungo chake ambacho kakifanywa kwa ile adhabu, ili asije akamfanyia mtu mwingine.
Sawa. Shukran Miziruki.
Haya, asante.
Bi Amina ametoka kidogo, unajua leo Bi Amina yuko kwenye shughuli, lakini tunashukuru kwa mchango wake anyway, kwa sababu bado ametuwezea kuendesha kipindi na vile vile alipatia mmoja kati ya victim na tunapata kuchangia hoja zetu. Kuna Bi Amina tayari ameshaingia, labda swala anaweza kalipata, lakini kabla ya kumpa Bi Amina, kuna Samir naye ameomba kuchangia. Samir, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hali zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwanza mie naanza kumpa pole kijana.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu amuongoze zaidi na amwepushe na kila matatizo, na wote ya Rabbi Allah wageuze nafsi zao wawe waja wema, waondokane na hayo matatizo.
Amin.
Nabii Amina, Allah akulinde kwa kweli, wewe ni mwanamke wa shoka na tunakuhitaji.
Amin.
Allah akufanikishe, akulinde duniani na akhera ya Rabbi.
Rabbil alamin.
Amin.
Mie mchango wangu kwa sie wazazi, sie wazazi jamani, turudini kama tulivyokuwa wazee wetu.
Amin.
Mtoto si mtoto, mtoto ni mtoto wa mzazi akiwa tumboni, lakini akisha kutoka tumboni watu wote ni wazazi, kwa sababu zamani nakumbuka ilikuwa ukimkosa nyumba ya 10, mzazi anatoka anakutia adabu au anakuhukumu, na ukirudi kwenu huna ruhusa ya kusema. Manake ukisema, ukifika ukilia, basi mzazi anakurejea, anasema hawezi kukupiga bila ya sababu, lazima kuna sababu, na utaisema na kule utapiga. Lakini siku hizi imekuwa mitihani, basi mzazi anaweza kumtia adabu mtoto kwa chuki, ikawa mitihani mingine. Turudini hali yetu ya zamani ili tuwaokoe watoto. Na vile vile kwa vyombo vya habari, nakumbuka enzi hizo kulikuwa kuna mitihani ya vitangi pamoja na kipindupindu. Mashallahu TV kila baada ya dakika, kila baada ya dakika tunaoneshwa jinsi ya kujitahadhari na kipindupindu. Mungu amlaze mahala pema marehemu Halikuniki. Na pia vile vile michezo ya kitangi, jinsi ya kujikinga, alimradi mashallahu mpaka skuli. Lakini tulikuwa tunaweza kujitahadhari, na sie pia tulikuwa wadogo na watoto wengine pia wadogo wanaweza kujitahadhari. Hivyo ikitoka kwenye hivyo vyombo vya habari, kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye matangazo hivyo manini hayo makaratasi yabandikwe, vipeperushi hivyo, basi itasaidia sana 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 watoto, kwa sababu kwa huu muda tulionao sie watoto wetu imekuwa ni mitihani. Ulezi umezidi kuwa mgumu, kwa sababu saa zote watoto tuwemo nao ndani, hawana ruhusa ya kutoka. Wakitoka mtoto kwenda chuoni la ilaha illallah, akirudi la ilaha illallah. Ni mitihani juu ya mitihani. Allah walinde na atusaidie ulezi ya Rabbi, tunamuomba kila wakati. Vile vile mie nauliza swali hawa wa manake hawa wahanga inakuwaje katika kutibiwa?
Amin.
Tuseme wanatibiwa hospitali maalumu au kuna hospitali yao peke yao? Hilo kidogo nataka kujua.
Sawa, nitampa Bi Amina kwanza. Bi Amina, kabla hujajibu hilo, kuna masuala mengine hapa Mazrui Online TV wameuliza,
Shukran, jazakallahu khair.
na anaomba samahani, anasema bana msamehe kwa masuala mengi. Anasema samahani Bi Amina, umesema unao wanasheria ambao una wana askari usalama wa taifa.
na watu wanakusapoti. Je, umechukua juhudi gani kuwatia hatiani hawa wahusika wakiwa viongozi au watu wa kawaida? Alafu akaendelea tena kusema,
Samahani, sijafahamu ile swala.
mwanzo nafikiri ulizungumzia swala la kuwa umetaja listi ya wana usalama, watu ambao labda wako katika, ngoja kidogo na display, okay.
Harakati nao.
Swala lipo hapo juu linasema, samahani Bi Amina, umesema unao wanasheria na unao askari na usalama wa taifa wanaokusupport. Je, umechukua juhudi gani kuwatia hatiani hawa wahusika wakiwa viongozi wa juu au watu wa kawaida? Alafu jengine anasema, maana naona unayo safu ya timu nzuri kabisa ambayo ina nguvu ya kutosha kuwajibisha hawa waovu wanaotuharibia jamii. Alafu akaendelea kusema, lakini hata hivyo usikwazike na maswali yetu, hii ni kuongeza sapoti zaidi. Pia elewa tuko pamoja kwa hili, kwa hali na mali. Hongera Bi Amina, na hii ndiyo inahamisha Zanzibar ile kwanza, inahamisha Zanzibar kwanza. Alafu Umu Adil, bora hata wanawake kabisa, maana wakitoka, inafikiri anakusudia watoto wanawake, wanakitoka wakienda huko gerezani unaweza waharibu wengine. Kwa hiyo kabla Bi Amina kwenda huko, nipe Brother Saleh, alafu Brother Hussein Kesi naye awepo. Tukimalizia na Bi Amina tutapata kupata na saa zake za mwisho. Brother Saleh, karibu.
Inshallah, asanteni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bado Bi Amina, bado tunakuhitaji ama unaga huko?
Ah, nipo naga huku ndipo kuweko.
Ah, okay, sawa. Brother Saleh, karibu.
Niko na nyie bado.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza tuwe pole, maanake tuwe pole kwa sisi sote, maanake kama tulivyosema haya majanga yanapokuja ni majanga ya kitaifa, maanake si janga kama vile tunavyosema la mtu mmoja. Kwanza mimi kusema ukweli sikumsikiliza kijana kwa sababu kuna vitu siwezi kuvisikiliza kwa sababu nitavitizama kwa baadaye, sikuweza kumsikiliza kabisa, lakini nilikuwa napenda kuchapia chapia tu kwa juu juu. Kwanza ndugu zangu tunaotizama na watakaotizama, hem, tujiulize hii video tukimtizama huyu kijana, kwa sababu mimi nilipomwona sura yake ilibidi sikuweza tena kuendelea kutizama la kusikiliza. Kwanza tutizame iwe kama yule mtoto ni mwanao wa kumzaa, alafu hili janga limemfika kama hili, tunaichukulia vipi? Kwa sababu kwanza cha kujiuliza, huyu ni kijana wetu, ni mwenzetu, halafu lile janga limemfika, halafu awe mwanao, inakuwaje? Sasa lazima tupafikirie hapo. Pili, nilikuwa naomba ndugu zangu wanaotizama na watakaotizama, nadhani Bi Amina anahitaji msaada, anahitaji msaada na ipangwe mikakati maalum watu waweze kumsaidia ili aokoe jamii, kwa sababu idea zimekuja. Kuna kelele naona inaingia tu
Nakusikia.
na unasema kuna sauti background nasikia iko juu zaidi, namwambia studio. Sasa kwanza Bi Amina aweze kusaidiwa zaidi, maanake kusaidiwa kwa sababu yeye ndo atakayewakilisha watu wengi, kwa sababu yeye tayari ni mwanaharakati na anazo njia anazijua yeye. Kwa hiyo watu wajitahidi tumwezeshe, ingawa zimekuja idea nyingi nimezisikia, lakini nadhani idea ya kwanza kupata hiyo center, hiyo ndio ya kwanza. Kwa hiyo tumwezeshe aweze, Mungu amjalie senta imalizwe, halafu tena zile idea nyingine wafanyiwe kazi, wafanye hivi wafanye vile, ndo zitafuata baadaye. Pili, Bi Amina, madhali wewe uko mstari wa mbele, mimi nilikuwa na uono mmoja ambayo haya ni mawazo yangu, jaribu kuyatizama kama utaweza kuyafanyia kazi. Sisi enzi zetu wakati tuko nyumbani, ilikuwa hata zile media zile vipindi vina, sisi ikifika saa 2 tunaenda kulazwa, TV zinafungwa au zinakuwa wazi, lakini sisi tunaondolewa. Sasa hivi imekuwa, kusema ukweli, tunasema kama kuna wazalishaji, lakini hata sie wazee tumekuwa tunazalilisha. Yani sisi ni chanzo cha kuwazalilisha hao watoto, kwa sababu vipindi sasa vinaonyeshwa kwenye TV mpaka za serikali ni vipindi huwezi kutizama wewe na wazee wako, kwa vile tulivyotoka sisi. Lakini sasa unakuta kama hawa watu wa music hizi nyimbo, kusema ukweli, hawa wamechangia kuharibu jamii pati kubwa sana, kwa sababu hata hawa wazungu wakati mwingine hizi nyimbo, video nyingine nyingine, utaona wewe mchana saa 6 mchana inaikuwa nyimbo, watu wanasogeleana, watoto wadogo wapo. Sasa wewe unafikiri katika jamii yetu unafundisha nini katika kizazi? Watoto wale wanagandana, nyimbo watu wanacheza, na watu wanaona kama jambo la kawaida tu. Sasa unaona hata mtu mzima leo anaweza kumuita mtoto akamwambia njoo, kama ilivyoonyeshwa nyimbo ya jana. Sasa kusema ukweli, nyinyi mko mstari wa mbele, mnaweza mkenda mkawaambia serikali hata hivi hizi nyimbo ziwe zina manake zina wakati maalum au ziwe zina viwango, isiwe kila nyimbo tu watu wanaume wana nguo lakini wanawake wote hawana nguo, halafu michezo yenyewe inakuwa si michezo mizuri. Sasa kiukweli, labda mfikishe hivi, sisi tuko pamoja Bi Amina na tutashikana mkono inshallah. Allah atuombeeni dua, Allah atuwezeshe, lakini janga jamani ni kubwa na matatizo ndo kama tunavyoyaona. Kiukweli Allah atatusaidia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana brother Saleh. Mariam Ahmed unasema unaomba kuchangia, kuna linki katika hapo unapoandika message, kuna linki inatumwa ni ya StreamYard. Gonga hiyo linki, ikishakuweka ikishakufunguka unaweka jina lako alafu na enter studio, utakuwa uko live pamoja na sisi, utakuwa unapata kuchangia. Kwa wale ambao labda hawaja subscribe, tafadhali fanya hivyo, kwa sababu ni asilimia ndogo sana wamesubscribe na asilimia kubwa tunaangalia tu. Hii ni kuwa channel itakuwa inakuwa na vipindi vinaendelea. Vile vile kwa yoyote ambaye atakuwa na issue yoyote ambayo anahisi kubwa jamii nataka ielewe, jamii nataka ufumbuzi na kila kitu, basi unatuandikia namba na namba zetu zinakuwa zinapita chini hapo. Lakini sasa hivi tumeweka namba ya Bi Amina kwa wale ambao labda watakuwa wanataka mchango kwa namna moja, wanaweza wakawasiliana naye moja kwa moja, yeye mwenyewe atawaambia au atawasaidia namna gani wanaweza kuchangia. Brother Keith, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli hali inasikitisha, hata ukiieleza haiwezi kuelezeka, kwa maana lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Yule ambaye amekutwa na tatizo, ulimi wake ukizungumza jambo hufahamika zaidi kuliko yule ambaye amelisikia. Kweli mazingira yameonyesha kwamba hali tuliyokuwa nayo ni mbaya sana, lakini hakuna linaloshindikana katika chini ya jua. Vijana anasema kwamba mapambano yataendelea na inshallah tutafanikiwa, ila tu kuna kitu hapa kidogo kimenitia hofu sana mie kutokana na taarifa ambazo anazozitoa Bi Amina, kidogo ajaribu kuficha asitaje vyeo vya watu.
Naam.
Tuna mtu huyu kuko katika usalama taifa, tuko na nini, na kwa sababu ya umuhimu wa hiyo taasisi, kwa sababu taasisi imara lazima iwe na siri, isiwe ina expose mambo yake kama hivi ambayo tuseme tu tuna harakati za kupambana na mambo haya, lakini wapi na wapi tunapita katika kufanikisha hili jambo. Naona napendelea liwe jambo, si jambo zuri kulieleza katika media kama hizi, kwa sababu hizi zitakuja kupatikanika, watu watazisikiliza wengi na wengi, wamo wema na wabaya, wanaweza wakatumia udhaifu wa taarifa zetu wakaweza wakaidestroy. Kwa maana sasa hivi tunaambiwa information is a power, taarifa ndiyo nguvu ya mtu. Kwa hivyo hapa taarifa anazozitoa Bi Amina ajaribu sana kuzificha, kwa maana hata yeye hao anaowaamini waliokuweko katika taasisi tofauti, basi ajaribu kwamba anawajua yeye tu, asije akawapa chansi hao watu ambao yeye mwenyewe akawapa na watu wengine ikawa wanaujua mtandao, kwa sababu kisha kushirikisha watu wengi kama hao, maana yake katika kuhandle taarifa zako ni ngumu. Asije akajiona yeye Bi Amina yeye na kundi lake wote akaja akakamatwa kwa mzo mmoja. Hayo yashatokezea sana katika taasisi fulani fulani ambazo mimi ninazijua, walikamatwa viongozi wote, walijitia watu kwamba ni wema na ni wazuri, wanasaidia katika taarifa, kumbe walikuwa wakisoma michezo, wakaweza kujua nani na nani anahusika, nani na nani, wakaja akakamatwa wote kwa pamoja. Kwa hivyo achukue tahadhari hii taasisi ambayo anaianzisha Ni taasisi ambayo ina mapambano makubwa, na kwa kuwa ina mapambano makubwa, kwa hivyo ina maadui wengi. Kwa hivyo kwa ajili ya uimarishaji, namuomba sana Bi Amina ajitahidi taarifa za msingi wa taasisi asizitoe katika media kama hizi. Vingine vyovyote basi kutakuwa na hatari, haitofika pahali hiyo taasisi. Ajitahidi asiainishe watu, na hata hao wanaoamini asije akamwaminisha kumwambia mtu mwingine. Napenda kurudia haya na experience na mambo haya sana, yasije akaja akaiharibu hii taasisi. Hili tu ndo lilonifanya nizungumze, lakini kiuhalisia mada imekwenda vizuri, nafurahishwa na kadiri siku zinavyokwenda tunawapata wahusika ambao wameguswa na ya matatizo, yanatupa uelewa zaidi na jinsi gani ya kupambana na hayo mambo. Lakini katika media yetu kushirikisha watu tofauti ni jambo zuri na litatusaidia kuweza kuleta mafanikio makubwa na kutoa ushauri ili kujenga taasisi iliyokuwa imara, tukaweza kupambana dhidi ya matatizo haya ambayo yamejitokeza kiulimwengu. Naomba kuwasilisha.
Shukran sana Bin Case, tunashukuru sana. Tunarudi kwako Bi Amina. Nafikiri kama kuna maswali ambayo yaliulizwa na hoja aliyotoa Brother Hussein Case tumesikia. Brother Saleh naye vile vile amezungumzia swala zima kabisa la kutaka watu wajitolee. Labda Bi Amina, una mchango gani unataka kuchangia, na pale ambapo unahisi panahitajika msaada na means za kufikisha misaada kwako, basi tafadhali nafasi kwako. Bi Amina, naona Bi Amina yuko mute, wacha turudi kwake. Single Mama ameomba kuchangia. Single Mama, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Mi naomba ni nini kidogo kwa anko hapo alopita, Binkesi.
Naam.
Unajua hakuna kitu kibaya ambacho nakiona kwenye nini ya Afrika.
Single Mama, labda unge mute au sauti kwako kwenye chombo ambacho unatumia kusikilizia.
Unanisikia vizuri?
Una kelele, unasikia, tunajisikia. Gadget yako nyingine unaotumia nafikiri ungepunguza sauti.
No, sio kwangu mie, kwa sababu hakuna nini nyingine, ni hii hii tu ninayotumia.
Ngoja najaribu kutafuta nani mwenye hii, kwangu huku haionyeshi nani.
Jaribu kuemute za watu wote.
Ni kwa Bi Amina nafikiri ndo labda yeye yuko karibu na mtu ndo okay. Haya, Single Mama unaweza kuendelea.
Sasa unajua nimepeleleza hiyo na sio kwa Afrika tu, hata huko, yaani kuna culture. Unanisikia vizuri sasa hivi? Haijirudii?
Haya, endelea.
Haya. Sasa kuna
Bado nakusikia. Unajua unakuwa unajisikia unajiripiti. Ndio kwa kwako. Ngoja Single Mama, acha ngoja tutafute kwingine alafu tutakujulisha. Mariam Ahmed tafadhali. Mariam Ahmed, unmute your mic alafu zungumza. Inaonekana Mariam Ahmed naye vile vile hayupo. Watu wote naona wamechangia kumute. Labda
Mimi pia niangalie.
Halo, halo. Mbona
sijui ya nani, kuna mtu mic yake inajichanganya. Nafikiri labda atakuwa amefungua app mbili, moja ambayo ya YouTube anasikiliza na nyingine anataka kuchangia, kwa hiyo zinakwenda sambamba.
naweza kuchangia?
Mariam Ahmed,
Mariam Ahmed.
Bi Amina, Bi Amina.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Ah, yuko kwenye simu nyingine kabisa. Single mama, single mama tafadhali.
Sasa unajua kuna baadhi ya mambo tunakaa tunahisi kuwa sio mambo ya kukaa kuzungumza public, kwa sababu sio culture zetu, na bado tunahisi ni mambo ya aibu kuyazungumza. Lakini hapa tulipofika, yani hapa jamii yetu ilipofika sasa hivi, sio kwa sababu ya watu kuwa wametupusha, hapana, ni sisi wenyewe tulipotokea. Ushanifahamu eh? Kwa sababu nakumbuka around 2000 and something Zanzibar kulitokea harusi ya wanaume kwa wanaume, ushanifahamu eh?
Naam.
Ikenda ikatolewa mpaka kwenye mawio, nakumbuka kitu kama hivi.
Mm.
Mtu katoka Mombasa kamuoa shoga wa Zanzibar, lakini hakuna kitu kilichokuja kufanyika. Kwa hivyo haya mambo sio kuwa yanakuja sasa hivi. Sasa hivi ni ile kuwa yani wenzetu huku wanataka kuyaweka open, lakini yani yapo muda mrefu hata kwetu, na sio kuwa nazungumza hivi kuwa ni mambo ambayo tuyakubali, hapana, ni matatizo, ushanifahamu eh? Na tunakaa wako atakaoona kwa ni sawa, wako ambao wanaona kwa sio sawa. Lakini vipi sisi kama jamii tutakaa, tunatakiwa kuwa wawazi, ushanifahamu eh? Kwa sababu kwetu sisi tunahisi kuwa yani kama ni jambo geni, lakini sio mambo mageni. Haya mambo yanayotokea sio mambo mageni. Kwa hivyo huyu anti anavyofanya kuzungumza, kuweka hadharani ni kitu yani very positive, ushanifahamu eh?
Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kuendelea pale kunapokuwa kuna mwanga nje, ushanifahamu eh? We ukiwa mwizi, ukienda ukiambiwa kwa fulani mwizi, yani nafsi imeumbwa na haya, utajisikia ile haya, utajisikia ile aibu, ushanifahamu eh?
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kuzungumza, kutaja maneno, kutaja majina, watu kujitolea muhanga, ndiyo ilivyo, kwa sababu tukae tuangalie mfano kama sisi tunaoishi huku nje, watu wangapi wanatoka wanakwenda wanapigania, yani tuchukulie mfano kama hawa LGBTQ wanajitoa, wanakwenda wanapiga kelele mpaka wamefikia kuwa wanapewa acknowledgement kwenye serikali, wanapewa acknowledgement kwenye jamii zao. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa wameongea openly. Kwa sisi tunahisi kwa tunabanwa, kwa hivyo sisi tunahisi hivi, tunahisi hivi. Kwa hivyo na kwa upande wetu sisi tusiseme kwa sababu hivi ni vita vikubwa, kwa hivyo lazima tupigane kisirisiri. Ukipigana kisirisiri ni sawa sawa kwa hupigani na mtu, unapigana wewe mwenyewe, tuna hewa. Mchanifahamu eh?
Ndio.
Kwa hivyo lazima sisi tukae tujitokeze wale watu ambao tunachukia hivi vitendo pengine, au pengine tunahisi kwa lazima serikali ya Tanzania, serikali ya Zanzibar ikae iwahukumu na kuwatoa katika nyadhifa zao na nafasi zao, kwa sababu ikitokea pengine waziri ndio kamharibu pengine mtoto under age, kutakapokuwa kuna evidence kuwa waziri fulani kafanya kitu fulani, ina maana serikali itakuwa haiwezi kukaa kuficha kile kitu kwa sababu kiko nje. Lakini sasa hivi tukikaa tukiwa tunasema tu kwa viongozi ndo wanofanya, viongozi ndo wanofanya, lakini hatutaji, hatusemi yale maneno, hatuwataji majina yao. Kwa hivyo wanaendelea kufanya chini chini. Lakini mtu tutafute hard evidence kukaa kuwatoa wakae wajijue kwa sisi hatuko above the law.
Sasa.
Mshanifahamu eh?
Mm.
Lakini nani atakayejitolea? Ndo watu kama hawa ambaye sisi wengine tukae nyuma yao tuseme kwa okay, chochote kitakachotokea sisi tutakaa, tuta contribute, tutakaa kama ni lawyer tutakutafutia mwanasheria, ikiwa ni hichi, ikiwa wewe umejitolea kufanya hivi, basi sisi tuko nyuma yako. Ndio tunatakiwa sisi tukae hivyo, lakini tusikae tukasema kwa turudi tena nyuma tuwe tunapiga manake ushoga sio mzuri, lakini mimi niko kwenye Instagram huku nimekaa nimeficha picha yangu, account yangu iko private. Nafanya hivyo kwa ajili gani sasa nitakuwa? Ushanifahamu eh? Lazima tutake kujitoa, lazima. Hatuwezi kusema kwa tunataka uhuru wa kitu wakati sisi wenyewe tumekaa majumbani mwetu tunakula urojo, tumekaa tuna enjoy life zetu, alafu tunasema yani mimi sitaki mwanangu awe shoga, lakini sina la kufanya, nimekaa tu hivi.
Sawa.
Jana nimekaa nimeona kitu, mtu anasema naogopa kwa mtoto wangu mwanamme kuliko mtoto wangu mwanamke, na ni kweli, ushanifahamu eh? Jamii ya sasa hivi mtu unaogopa mtoto wako mwanamme kutoka nje kuliko mtoto wako mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu waharibifu ni wengi, tena ni wengi sana. Ushanifahamu? Kwa hivyo tukae tujitahidi kutafuta vyanzo vya kukaa kuwatoa katika hayo maficho wanayojificha, ili wakae na wao waione adhabu ile wanayokaa kuwafikishia wenzao. Kwa sababu katika kitendo kuna mtu, kulikuwa kuna kesi jana kwenye Instagram, mtoto wa form 4 ameharibiwa na mtu fulani fulani, lakini sasa watu wakanasema kwa nini karudi mara nne kwenda kufanyiwa kitendo hicho hicho? Mimi nikakaa nikasema, vipi ukiwa wewe ni victim unarudi, na unarudi kwa sababu gani? Wewe umeshafanyiwa kitu, yule mtu anakuharibu anakwambia kwa kama hujarudi mimi naenda kukupakazia kwa umeharibiwa na mtu fulani. Hajisemi yeye, atamtaja mtu mwingine. Wewe ile aibu uliokuwa nayo hutorudi kwenda kufanyiwa tena, utarudi, na hususan ukiwa mtu ni under age. Ushanifahamu? Kwa hivyo naambia tusikae tukatizama one side, tutizame side zote. Kwa huyu mtoto kwa nini anarudi tena? Ushanifahamu? Kwa nini? Sio kwa sababu ya umaskini. Fear, hakuna kitu kibaya yani jamani kama fear ile. Umeelewa?
Sawa.
Mtu ukiwa unaogopa ile kwa hii yani watu watajua nimefanyiwa hichi, aibu.
Single mama, sawa. Single mama, shukrani mchango, unaona time inazidi kuyoma, na omba labda tuwape labda Bin Kesi kama unataka kujibu hoja ambayo ilikuja hiyo, alafu tumpe Anti Ruki na wengine ili Bi Amina tufungie kipindi. Bin Kesi, hoja yako hiyo.
Hoja aliyozungumza single mama amezungumza hoja nzuri sana kwamba tunatakiwa tuyadhihirishe haya maovu ambayo yanafanyika katika jamii. Hilo ni jambo zuri, lakini nilichojaribu kuzungumza mimi katika strategic kule kwa Bi Amina, wale watu ambao wanamfidi wanamsaidia katika kumpa taarifa kwamba wale hatakiwi awadhihirishe, kwa maana akiwadhihirisha ndo kashawaua, zile taarifa atakuwa hazipati tena. Kama hivi leo huyu mtoto ambaye amejidhihirisha uso wake kwa kujionyesha, akaeleza yale kwamba leo huyu popote atakapoonekanika mtu akimuona, ina maana sasa ataanza kumwogopa, atakuwa hamsogelei, kwa hivyo hapati tena taarifa kutoka kwake huyu. Kwa hivyo wale ambao wanaotusaidia sisi katika kupata information, taarifa, asiwataje katika hizi vipindi. Hawa wanaofanya hayo matukio kwa ajili ya kuharibu wale wadhihirishwe, lakini hawa tunazungumza kwamba ni watu ambao wanampa taarifa, anashirikiana nao Bi Amina. Ukiwa expose manake katika jamii, manake hawa watu watakuwa target. Kwa hivyo itakuwa ile lengo la kuanzisha hii taasisi itakuwa haipatikani.
Sawa.
Huko ndo nilipokwenda mimi. Nadhani hakunifahamu single mama, pengine atanifahamu baada ya haya maelezo ambayo nimeyazungumza kwamba tunahitajika kwamba pawe na siri.
Shukran sana.
Naam.
Shukran sana Hussein bin Kesi. Mariam Ahmed, kuna chochote cha kuchangia kabla tujampa Bi Amina tukapata kusikiliza yalopo na watu wachangie hoja zao za mwisho? Mariam Ahmed, tafadhali. Mariam ameomba kuchangia, kapata link, ameingia, lakini bado amemute, sijui kama anatusikia au vipi. Labda Bi Amina, kuna lipi la ziada ambalo unataka kutueleza katika process yako nzima kabisa?
Kwanza namshukuru Bin Kesi kwa mawazo yake aliyotoa, na hiyo ni kawaida kawaida kwenye ZANEUKA naijulikana ni mimi tu, wengine wote hawajulikani. Na ni kweli kwamba sipendi kuwataja wala sipendi kuwatokeza, lakini kuna suala ambalo kuna mtu aliniuliza kuhusu usalama wa watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Nilipenda kumdhihirishia kwamba kama ulivyo mtandao mwingine, na huu ni mtandao ambao kila sekta huko wanahusika, lakini tuamini kwamba na kila sekta wako wanaumizwa na hayo matendo, sio kwamba wako wale wanaopendelea tu. Ushauri wake nimeupokea na tuko pamoja kwenye hili.
Sawa.
Lakini jengine, haya yote yanayotokezea basi ni msalaba wa wazazi. Ni lazima wazazi tujue wajibu wetu kwa watoto wetu. Hilo ni lazima tujue wajibu wetu, kwa sababu akisha kuharibika, hata ulipwe milioni 100, hata upewe kisiwa, basi tayari ushaharibikiwa na hakuna kukuwekea sawa.
Kweli.
Kwa hiyo tuwe makini kwenye watoto wetu, na ZANEUKA Ni mtandao ambao umejipanga kwenye sekta zote kwa kuwasaidia hawa watoto ili tutegemee wasirudi tena. Na habari nzuri kwamba kijana wetu Mohamed Mfunguo Mosi inshallah anategemea kumpa mke, lakini na hivi Shabani kuna kijana wetu mwingine pia nategemea kumpa mke.
Mashaallah. Inshallah khair. Sawa, jamani, shukran. Labda katika masuala ya misaada ambayo kama watu wanataka kuchangia, unaona tumeweka namba yako hapo inapita, labda kuna information nyingine yoyote ya ziada unataka kutoa ama hiyo namba ya simu tu inafaa?
Na inshallah nawakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuchangia na kuendeleza, lakini sio mchango wa kifedha tu, mchango wa kimawazo, mchango wa kimaoni. Na kuna mmoja aliuliza kwamba jengo letu litakuwa liko wapi, lakini kwa kweli kisuala ambalo siliwezi kulijibu ni hilo. Jengo itakuwa ni sehemu ya siri, ni sehemu ya siri sana, na hatulidhihirisha isipokuwa kwa watu maalumu na kwa ajili ya kazi maalumu.
Sawa.
Lakini hivi hivi watoto wetu tutawaficha kwa ulinzi ambao tumejipanga kuwalinda ili tuhakikishe wameongokewa na wao wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida.
Sawa. Inshallah. Antiruki, dakika moja tupate kumaliza kipindi tafadhali.
Okay, shukran. Nilikuwa nasema hapo, nilikuwa namsapoti Binkesi alivyosema kuwa majina ya wale watu ambao wana nini, kwa sababu sasa hivi project bado iko ndogo, kusema kweli, kuanza kuwataja ni easy kuwa ambush na kuwa destroy, kama wanavyosema hata mapolisi wakienda kuvamia kwenye vitengo vya madawa kulevya au nini, kwa manake wanakuwa wengine wanajificha ili watu wasiwajue kina nani, nyuso zao wanazificha kwa sababu kuwa ile operation zao ziwe zina mafanikio. Kwa hiyo ni vizuri kuficha mpaka hapo tupoona kila kinapopanda sasa sapoti kubwa inapatikana, ndo mtu unajitokeza inakuwa nini, kwa sababu hivyo vikundi vyote anavyosema single mother, hata hao nini walianza kidogo kidogo kujificha, afu baadaye ndo wamekuja juu. Kwa hiyo ukianza sasa hivi kujionyesha na bado uko mdogo, ni rahisi watu kuanza kukuzimeni kabla hujafika mbali. Kwa hiyo namuona kweli ndio wazo anatoa Binkesi la kutaja taja majina ni kuwa protect wale watu, manake zile source ambazo zinasaidia ni kitu muhimu. Na chengine nilikuwa nataka kusema kuhusu
Shukran sana. Naam.
Labda niombe kitu.
wazee TikTok, jamani, wazee wawe very careful. Hizi social media watoto sasa hivi wana maakaunti, wanachukuliwa mavideo, wanajichukua mavyumbani, wanakata viuno, wanajipaka ma makeup, wanajinini, wanajichukua, alafu zinarushwa kwenye ma TikTok. Wazee hawajui, watoto wanafanya vitu kama hivi. Sasa wale mapredator ndo wanapopata mule vitoto vidogo vidogo vinatiliwa nyimbo, vinachezeshwa, vinakatishwa viuno, vinarushwa kwenye social media, tunakuwa tunacheka, kitoto kinacheza, tunaona raha. Ile pia ndio inawafanya wale watu waone hamu, hivi vitu vinakuwa vikubwa. Sisemi ndo nini ndo iwe sababu, lakini sababu ni kubwa. Hizi social media jamani, wazee wazipige marufuku. Watoto wadogo wanapewa masimu, hawamonitiwi simu zao, wanafanya mabalaa ya kila aina, tunayaona kila aina.
Antiruki, labda kidogo tu ni nafikiri labda ni umezungumzia hiyo, tuwe na topic maalum basi kwenye kipindi chetu cha Big Issue kuzungumzia hizi social media, manake umezungumzia kitu muhimu sana.
Social media, sawa sawa,
Kwa hiyo mimi nafikiri acha tuachie hiyo kwanza, alafu tutakuja kufanya hiyo tutazungumza.
insha Allah, insha Allah.
Nashukuru umeleta hiyo kwetu. Brother Saleh, kuna chochote cha kuongezea?
Naam, mimi kwa kusema ukweli sina cha kuongezea, maneno leo imenisha, maneno yamenisha. Janga ni kubwa kama ninavyosema. Bi Amina, inshallah Allah atakuwezesha na sisi atupe imani, atuwezeshe tuweze kusaidiana, tuiokoe, tuwaokoe vijana wetu. Mimi sina cha kusema kwa leo.
Shukran sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Welcome. Bin Case unmute bana.
Mie kwa kweli nimeishiwa na maneno, mada imeelezwa vizuri, watu wamefahamu, watu wamechangia, watu wanaendelea kusikiliza, na hivi ndivyo tunavyosaidiana katika mawazo, na ikiwa tutashirikiana kwa pamoja, basi lile lengo ambalo tulilikusudia litafanikiwa. Tuwaombe watu waendelee kushiriki katika vipindi vyetu ili tuweze kusaidiana katika kupambana kwa pamoja, na tutafanikiwa tu.
Shukran. Umu Samir, labda kuna chochote cha ziada?
Mie sina zaidi, ni kuomba dua na inshallah tuko pamoja, tutashirikiana kwa hali na mali, Allah atatusaidia na tutapata mafanikio biidhnillah.
Shukran sana Single Mama, neno lako la mwisho.
Mi naomba kheri, yaani kikubwa tuzidi kuwa wawazi, tuzidi kuwa wakweli, na jengine tuache kuogopa, yani tuache kuogopa hawa, huyu mkubwa, huyu vipi, nitafungwa, nitauliwa, kila binadamu atakufa. So tujitahidi tuwe yani tuweko tayari kujitoa mihanga kwa watoto wetu na kwa jamii yetu ya baadaye.
Shukran, asante sana. Nafikiri yes, Single Mama. Nafikiri kwa leo tuishi hapa, lakini kama tulivyosikia na tulivyomuona mhanga, tunamshukuru sana Bi Amina kwa juhudi zake za binafsi kabisa ambazo zimefanikiwa. Kama sasa hivi anasema na watoto 17, watoto 17 ambao tayari walikuwa wameshaingia kwenye janga la USHOGA, lakini sasa hivi anao na wapo katika harakati za kuwaepusha au kuwatoa katika hili jambo. Na kuna wengine wawili ambao tayari kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mmoja anasema mwezi wa Shabani anapata mke, na mwingine nafikiri alisema, nafikiri ni mfungo tatu kama sikosei, atapata mke. Kwa hiyo kwa wale wote ambao labda kwa namna moja au nyingine watataka kumsaidia Bi Amina kwa mchango wa aina yoyote, basi tafadhali namba yake hiyo hapo inapita chini. Kwa watazamaji wetu bado nasisitiza, tafadhali subscribe, share video zetu, alafu weka alama ya kengele ili upate notification ya kila video yetu mpya inavyokuwa inaingia hewani. Kwa wale wapenzi ambao jana walikosa au waliingia wakakosa kipindi chetu cha Our Community, kwa bahati mbaya technology haikukubali jana tukapata kipindi kwa muda wa dakika 20. Video tumetoa, lakini tukijaliwa Jumamosi tunarudi tena. Kwa wale ambao labda watakuwa wana hoja, mfano Aunty Ruki amezungumzia social media hapa, kwa hiyo tunaomba unataka kuleta issue yoyote, tafadhali namba za simu unaziona zinapita hapo, tuma WhatsApp message, tutapata kupata hiyo hoja au topic, tutaiandalia siku, tutatafuta mtu ambaye labda anaweza kaielezea, alafu tukawa tuko sambamba katika kuielimisha jamii. Nafikiri kwa leo sina la ziada, isipokuwa tunawashukuru wale wote walio contribute ideas zao katika kipindi, kuanzia Ustaz Saleh, Rama alikuwemo, Bin Case, tunakwenda naye Brother Saleh, vile vile kuna Umu Samir, Aunty Ruki na Mariam Ahmed, pamoja na shukrani nyingi sana zimwendee Muhammad wa kujitolea muhanga kuja kwetu kuzungumza nasi, kutueleza yale yaliyomsibu. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu amuongoe zaidi na amjalie awe na maisha yake ya mazuri kabisa kama yalivyokuwa kabla ya kuingizwa katika hili janga. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena Jumapili ijayo kwenye kipindi chetu cha Big Issue. Kwaherini.